Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutupa tena nafasi Jumapili ya leo
giving us again a chance this Sunday
baada ya kutulinda
after securing us
na kutupa amani kuu katika kusanyiko tulilokuwa nalo.
and giving us great peace in the gathering we had.
Rehema zake zimetufunika
His mercies have covered us.
na kila mmoja ni shahidi.
Everybody bear witness.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukutarajia
We never expected
umati kama ule uliokuweko,
such a multitude that was here.
lakini Mungu ana watu wake,
But God has his own people.
na tunamshukuru Mungu wa baba mwanzilishi
And we thank God of the founder father,
kwa alivyodhihirika
the way he manifested himself,
kwamba kweli yuko pamoja nasi.
that truly is together with us.
Tumekaa kwa amani kwa siku chache hizo.
We've stayed in peace in those few days.
Tena tunashukuru Mungu wetu
Again, we thank our God
katika kukaa siku hizo chache tulizokuwa hapa,
in staying in those 3 days.
hatukusikia mwingine anakohoa
We never had anyone coughing,
au amejikwaa mahali wakati akienda kulala
or he has stumbled somewhere when he was going to sleep,
au amekuwa na tatizo lolote lile.
or he has had any complication.
Kulikuwa kimya,
It was quietness.
mpaka leo ni kimya.
Even today, it's quietness.
Tunamshukuru sana Mungu.
We thank him so much.
Kulikuwa kimya tena mpaka leo ni kimya.
It was so quiet, and even today it's so quiet.
Ni ripoti tu zinakuja, tumefika salama,
The reports are just coming. We arrived safely.
tulirudi salama nyumbani, tumefika salama nyumbani, tumefika salama nyumbani.
We went back home safely. We arrived home safely. We arrived home safely.
Asante kwa Mungu wetu wa baba mwanzilishi na mama.
Thank you to our God of the founder father.
Haleluya.
Hallelujah.
Rehema zake Mwenyezi Mungu.
His mercy is the Heavenly Father.
Pengine wewe ulikuwa unasema ngoja tuone.
Maybe you are thinking and saying, let us see. Okay.
Aliyeleta watu ni Mungu.
One who brought people is God himself.
Tena yeye amewaregesha mijini mwake salama.
Again, he has returned them to their home safely because we can't do anything.
Maana sisi hatuwezi kitu. Tumemtegemea yeye.
That's why we depend on him.
Haleluya.
Hallelujah. We thank him so much and so much and so much.
Tunamshukuru tena sana, tena sana, tena sana Mungu wetu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi.
Our God of the founder father and the founder mother.
Sifa zipewe yeye milele na milele kwa rehema zake ambazo amedhihirisha.
The honor to be given unto him forever and ever. For his mercies he has given us.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante sana.
Thank you so much.
Cha dhahiri kwamba Mungu wetu
Showing that our God
ameturudia na anaendelea kuturudia.
has returned unto us and he'll continue returning unto us.
Kule mahali tulikuwa tumeenda kule,
The far we had gone,
Mungu ameturudia.
God has returned unto us.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu
So we really thank our God
kwa rehema hizi.
for those mercies.
Sisi hatuwezi kitu.
We can't do anything.
Pengine wewe wajihisi waweza, sisi hatuwezi.
Maybe you feel you are able, but for us we can't.
Tulimtegemea yeye Mungu.
We depend on him, God.
Ee Mungu, watu wako tuokoe na yasiyofaa, utulinde.
God, your people, save us from all not worth and secure us.
Tuwezi kitu, na Mungu twashukuru sana tena sana tena sana
We can't do anything. And we are grateful to God so much and so much
kwa amani ambayo tumeiona.
for the peace we've seen.
Watu wa Mungu wamekaa salama,
The people of God have stayed safely.
hatujasikia mwingine amebaki nyuma njiani.
We've never had anyone staying on the
Pastor Nyaye, tufungulie ibada kwa maombi.
Pastor Nyai to start the service with a prayer.
Umetuleta mbele za mtumishi wako Bwana. Tazama Bwana, umeleta kila mmoja wetu kwa sababu una kusudi na una lengo na maisha yetu Mfalme. Baba, tazama na kabidhi ibada hii mikononi mwako. Mungu wa mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Baba, naamini uko tayari kunena nasi, maana umeona mapungufu tulio nayo katika sehemu mbalimbali Bwana, na neno lako liko tayari ndani ya mtumishi wako kwa ajili ya kila mmoja wetu.
Baba wa mbinguni, tuajalie Bwana ule unyenyekevu wa kusikia Bwana hilo neno na kulipokea kwa uelekevu wa moyo Bwana, ili Mwokozi mwema likaweze kutufaa maishani mwetu. Asante Baba wa mbinguni, ibada hii nimeifungua mikononi mwako, naamini Mungu wa mwanzilishi unaenda kuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tumeletwa tukumbushane.
That's what we've been brought to remind ourselves.
Tumesikia mengi kwa mkutano,
We've heard a lot in the crusade,
kama Roho alivyonena, mengi mengi mengi
as the Spirit ministered, a lot and a lot of words
ya kukufaa.
to benefit you.
Neno la Mungu linaponenwa, unapojaliwa kupokea, saa hiyo utaona halina kazi.
Whenever the word of God is ministered, whenever enabled to receive, that will feel no work for it.
Lakini ukijaliwa kupokea moyoni, kusikia ni kweli, ndiyo pokea ni kuitikia kule moyoni.
But should you be enabled to receive, in your heart feeling it's yes, yes. Receiving is responding in your heart.
Hujaweza, lakini kusema hiyo ni kweli.
You are not able but to be able to say yes, God enable me to go by your word, it says.
Ee Mungu niwezeshe kuenenda neno lako linavyosema. Umepokea hivyo, kesho uwezo utakuja uone waumbika vile la Mungu linavyo.
You've received that way. Tomorrow the power will come. You see, you are created as the word is.
Lakini itawezekanaje?
But now, how will it be possible?
Basi utafika mahali shida iko, kuna neno la kukumbuka la kukufaa.
Now then, you will get to a point in a problem, you've no what to remember to benefit.
Lakini ukajaliwa mtu mwenye kupokea, kusikia moyoni,
But should you be able to be one who receives, hearing in your heart,
haleluya, kuitikia moyoni mwako,
hallelujah, and responding in your heart,
kusema ndiyo kwa kila iliyo kweli ya Mungu, hata isipofanya kazi saa hiyo, utaona kesho unafika kwa jambo fulani,
saying yes in whatever the truth of God is, even if it doesn't work that time, you'll see tomorrow you'll get to a matter, then you will be reminded.
unaona unakumbushwa, si ulisikia la Mungu lasema hivi?
You heard of God saying this.
Si mhubiri siku moja neno la Mungu likasema hivi?
The preacher once preached the word of God saying this way.
Utaona unapata silaha, unapinga shetani anatoroka, au unavuka kwa shida fulani, au unaingia kwa mema fulani, maana utatia matendo la Mungu kama linavyosema.
You see you are getting the weapon and beating the devil away. Or you cross over from a certain problem, or you get to some good things because you will put to action the word of God that it says.
Siri kuu ni kujaliwa kusikia, kupokea.
The greatest secret is to be able to receive and hearken.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuitikia kule moyoni.
Responding in your heart.
Ukiwa na roho hiyo una faida kubwa sana.
With that spirit, you have a great profit with you.
Jaliwe tu humu kuwa mtu wa kupokea.
Being able to be one who receives here.
Huwezi lakini useme ee Mungu niwezeshe.
You are not able but to say, God enable me.
Huna kitu lakini unasema ee Mungu, mimi nami ukanifanyia njia nitatumika.
You have nothing but to say, God, I too, should you make a way for me? I'll serve you.
Mimi nami ukanifanyia njia nitashiriki kazi hiyo.
I too, should you make a way for me? I'll partake in that work.
Mimi nami ukanifanyia njia nitashiriki jengo hilo la wahubiri.
I too, should you make a way for me? I'll partake in this construction of the preachers.
Huna kitu lakini umepokea.
You have nothing with you but to receive.
Utaona mlango kesho unafanyika mwako.
You'll see the gate opening tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Umepokea kule moyoni, umeitikia kule moyoni, hukusema mimi nitapata wapi sasa.
You've received in your heart. You've responded in your heart. You never said, where will I get this from?
Umejaliwa kuitikia, uwezo utakuja, mlango utafanyika, ishara itafanyika.
You're enabled to respond, yes. The power will come. The gate will open up. The signs will be performed.
Utaona mtu hata pengine ni mzukulu au ni nani, akwambie wewe shika hii uanze biashara.
You'll see one, maybe a grandchild or anybody, to tell you, take this and start a business.
Na biashara si lazima uwe na capital kubwa.
And with a business, you don't need a huge even 1,000 can start a business, even 500 shillings.
Hata 1,000 waweza kuanza biashara, hata 500. Wengi masaa mimi nataka mniombee nipate pesa ya mtaji.
Many say, I want you to pray for me.
Pesa ipi tena?
I get the capital. Which haven't you got 1,000 with you?
Hujapata 1,000 wewe, hujapata 500 mfukoni,
Haven't you got 500 shillings in your pocket?
ukasema wacha niende Mariakani pale, hii 500 yangu angaa nichukue viazi korokoro moja au korokoro mbili, nikarange viazi karai,
And say, let me go to Mariakani. At least I bring potatoes or 2 tins. I fry.
nipeleke mahali watoto wa shule huwa wakitoka mchana.
Then I take to a street passed by the students.
Hata uweke kasanduku kako pale, wanatoka wanatafuta, wamepewa shilingi shilingi na wazazi wao, maana kwao ni mbali.
You bring your box here. They come and seeking, being given the money by their parents because they come from far.
Utaona vimeishi, umepata faida 100, 200, nanunua tena kesho faida 100, kesho tena 100 hii umeweka, kesho imekuwa 1000, kesho utaona una 2, kesho utaona una 3, unaongeza biashara.
You will see the potatoes is finished. You've got the benefit of the profit, 200 shillings. You buy again tomorrow. Again 100 shillings. Tomorrow again, the profit 100 shillings. Now it's 1,000. Tomorrow you have 2,000 with you. Tomorrow you have 3,000 with you. You are adding up the business.
Kesho unaona umepanuka, si viazi karai tena.
Tomorrow you expand. No longer the potatoes.
Ni mwataka upewe 20,000 ndio useme ehe,
You want to be given 20,000 and say yes.
haleluya, ndio useme basi sasa nitajaza kibanda changu.
Hallelujah. And say now that is it. I'll fill my stand.
Hata hao walio na vibanda vimejaa wako anza na kujaza.
Those with full stand never started from that point.
Haleluya.
Hallelujah.
Au karanga hizi tu karanga.
Fry this.
Watu huanza na mahali padogo
People normally start from a very lowest level.
padogo.
Very lowest level.
Yuko mzee mmoja kule Nairobi alijaa manyumba tele, kila manyumba.
There's one old man in Nairobi. He was full of houses.
Hata dada wengine wakawa wanafanya huko kama maagent wa collect kodi.
Some sisters were working there, collecting all the revenue.
Na kusikia historia yake, alianza kuuza makaa, makaa debe moja, no, korokoro korokoro.
When you hear their history, he started selling charcoal. 1 tin, tins.
Wakawa mmoja na mkewe, makaa tu ndio alianza kuuza makaa.
They were together with their wife, just selling the charcoal.
Kisogi kimoja akaja kwa gunia,
One sack,
mara gunia moja, gunia mbili,
at times two sacks.
mwisho gunia 5, mwisho 10.
At the end, they ended in 5 sacks. At the end, they got to 10 sacks.
Kanunua pickup, naenda huko msituni mwenyewe badala ya kufanya kuletewa.
They bought a pickup, going to the field and buying himself.
Mwisho akawa wholesale wa makaa.
At the end of the day, he had a wholesale business.
Amen.
Amen.
Anakula huko anaweka kidogo kidogo.
He's eating and keeping some money for himself.
Akaona amejenga nyumba,
He constructed a house. Okay.
akaona amenunua kiwanja, ndio akapanuka hivi
He bought a field for himself. That way he expanded
mpaka akajaa manyumba Nairobi, manyumba makubwa makubwa Nairobi.
till he was full of houses in Nairobi.
Alikuwa anaitwa nani mzee?
I don't know what was the name of that old man.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mara nyingi sana wengi mnachelewa mima, maana
That's why many times, many are led to good things because you don't receive.
hampokei. Haleluya.
Hallelujah. Read for us John 1,
Tusomee hiyo Yohana 1:11-12.
11, 12.
Neno kupokea,
The word receiving.
anasema alikuja kwa walio wake,
He says, he came to those who are his,
lakini walio wake hawakupokea.
but those who are his never received.
Ila wale waliopokea wale uwezo walipewa, uwezo walipewa
But those who received, they were given the power. They were given the power
wa kufanyika watoto wa Mungu.
to be made the children of God.
Na ni akina nani wale?
And who are they?
Ni wale waliaminio la Mungu, wale wapokeao la Mungu, wasemao ni kweli, mimi ndimi sijaokoka, lakini hiyo isemayo ni kweli.
Those who believe in that of God. Those who receive that of God. Who say yes. I'm the one not saved, but what he said is very true.
Hao ndio walipewa uwezo, si wale waliosema itakuweje mimi kwangu, hayo yasemayo yatakuweje kwangu.
These are the ones who are given the power. Not those who said, how will it be unto me? What he said, how will it happen unto me?
Wale walipokea, ndio uwezo walipewa.
Those who received. That's why they were given the power.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
He came unto his own, and his own received him not. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name.
Unahubiriwa utapata amani nyumbani mwako, na wakati huo ni vita, hakuna kupatana na baba na mume na mke, lakini unahubiriwa amani iko.
You are preached to, you will get peace in your home. And that time it's full of battles. There's no argument between the partners. But you are preached to peace is there.
Maana Yesu alikuja tuwe na amani, alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
Because Jesus came that we have peace. He came, we have life and have it abundantly.
Anasema hivyo katika Yohana 10:10.
He says in John 10:10, a robber doesn't come but to steal and destroy and spoil, but I come for them to have life and have it abundantly.
Mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele, na tele hakuna.
And there's no abundance.
Ujaliwe kupokea kule moyoni.
Being able to receive in your heart.
Asante Bwana,
Thank you, Lord.
asante Bwana kwa uzima tele.
Thank you, Lord, for the abundant life.
Ujaliwe kule moyoni kupokea, kusikia.
Being able in your heart to receive.
Ela wasema mimi nami mimi hata nije nipate uzima mimi kamili, hata nilale usingizi kabisa, na ngoja kuona, basi havitakuwa kwako.
But you say, I too, to come and get the life truly and sleep soundly truly. I'm waiting to see. Now they won't happen unto you.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana huko ni kutokuamini, ni kutokupokea huko.
Because that way you don't believe. Not receiving that way.
Mimi nikaamini, vita viko kabisa vikali, lakini nikaamini ya kwamba Mungu hakuniita hapa nife na magonjwa ya laana.
I believe the battles are there with me. But I believe that God never called me to die from the disease of a curse here.
Hatia ya dhambi shetani unayoishtaki nayo, Bwana Yesu aliifuta na kuigongomea msalabani.
The handwriting of ordinance that the devil is accusing me of, the Lord just remitted and nailed on the cross.
Na wahubiri wanahubiri hivi, watumishi wa Mungu wanahubiri hivi.
And preachers are preaching that way. The servants of God are preaching that way.
Nikaamini hatia ya dhambi wewe shetani unayoishtaki nayo, Bwana Yesu aliifuta na kuigongomea msalabani na kuifanya kuwa kisogo,
I believe the handwriting of ordinances. You devil, you are accusing me of. The Lord just remitted and nailed on the cross and made it to be a show off.
na kwa kupigwa kwake aliniponya.
Through his stripes, he healed me.
Na wakati ni hali ngumu, lakini nikaamini kupona, nikaamini kulala usingizi wa amani, nikaamini asma hii sitaiona tena kesho.
And that time it was full of difficulties. But I believed in healing. I believed in sleeping soundly. I believed asthma will go away, no longer say tomorrow.
Haleluya!
Hallelujah.
Uwezo ukaja, uwezo ukaja, uwezo ukaja
The power came. The power came. The power came
wa kuingia uzimani.
to get to life.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana kinasema chuo, ishara hizi zinafuatana na wale waamini, na imani huja kwa kusikia, kwa kupokea.
Because the Bible says, these signs will follow those who believe. And faith comes from hearing and receiving.
Uwezo ukaja
The power came.
tena, wakati ndio hali imekuwa ngumu, hali ndio ikawa ngumu ya kifo chenyewe.
Again, at a time the condition is so worse. The condition was more worse, ending to death.
Kumbe hivyo ndio wakati umefika sasa wa kuingia uzima.
Yet that was the time ready now.
Leo napata usingizi, kuwe baridi kuwe joto, lakini ile hali iliyokuweko ile ilikuwa ngumu, lakini hali ni ngumu, lakini nikajaliwa kupokea uzima huko nitaupata.
Today I'm sleeping soundly. Be it cold, be it hot. But the condition I had was so worse. But the condition is worse, but I was unable to receive. Life is there, I'll receive.
Hakunileta nife na magonjwa ya laana.
He never brought me to die from the disease of a curse here.
Kwa kuamini hivyo, kwa kupokea hivyo, kwa kusikia hivyo, moyoni kuamini hivyo, moyoni kuitikia hivyo, moyoni kusema ndiyo nitapata uzima.
Through believing that way, and receiving that way, and listening that way, in my heart believing that way, in my heart responding that way, in my heart saying, yes, I'll get life.
Mhubiri anasema kweli, la Mungu ni kweli,
The preacher is saying the truth. Of God is very true.
kinasema vitakuwa vyako.
The Bible says, they shall be yours.
Maana yake uwezo utakuja.
The meaning is the power will come.
Haleluya!
Hallelujah.
Neno la maana sana,
A very good word indeed.
tunalirudia maana ni neno zito la maana.
I repeat it because it's a very significant word indeed.
Kijana unahubiriwa, Yesu ana uwezo wa kukupa kushinda dhambi.
Young men you are preached to, Jesus has the power to make you overcome sin.
Wasema nitawezaje?
You say, how will I manage this?
Wao si ni wazee, ni kwa sababu walifaidi dunia ndio sasa wako
They are old. It's because they went to the world, now they came back.
wao wanashuhudia walikuwa duniani.
They are testifying they were outside the Gentile wife. Okay?
Sawa sawa na mwana unamuonya usiingize kidole hapa kuna moto,
Like a child, you're warning him, don't get your finger to the fire.
lakini pani moto huu unachomaje?
But how is this fire burning?
Mpaka aingize kidole achomeke ndio aogope sasa.
It's until he gets his finger and burn and fear the fire.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ukajaliwa kupokea moyoni, Mungu niwezeshe katika ujana wangu huu, angawa niwezeshe nisiingie dhambini, niokoke na hizo hukumu ambazo zilipata wengine.
But should you be unable to receive in your heart, God enable me. In my youth life, at least enable me not to get to sin and be saved from the condemnations.
Wewe wataka uingie hukumuni ndio ujue ni kweli kumbe dhambi ni mbaya.
You want to get to condemnation and know sin is bad.
Kivipi?
How?
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi utamani kasema ningezaliwa humu
I normally decide and say, would I be born here?
na nijue kweli vile nimeijua saa hii,
And not the truth as I know right now.
lakini kila jambo hupangwa na Mungu.
But everything its own time.
Haleluya!
Hallelujah.
Vile nimependa la Mungu, basi husema uharibifu ule nisingeupata, uharibifu ule nisingeupata, lakini kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
The way I've loved that of God. So I normally say, I would not have got to that destruction. I would not have got to that destruction. But denial of good things doesn't mean you've missed.
Je, wewe uko humu unapohubiriwa unajaliwa kupokea, kusikia?
You are here. Whenever I preach to, are you able to listen and receive?
Ndio akanambia hapa jukwani, Rimba unahubiri imani, lakini imani inakuja kwa mtu anayesikia, anayepokea.
That's why he told me, remember you're preaching faith, but faith comes to one who hears and receives.
Ndio yule mama ana pepo za uaguzi nyingi nyingi nyingi, lakini amepokea Paulo.
That's why that mother had the demons of divinations, many of them. But she received Paul.
Hawa ni watu wa Mungu, wanahubiri habari njema za wokovu.
These are the men of God. They are preaching good news.
Hawa ni watu wa Mungu, hawa wanahubiri habari njema, wasikilizeni.
These are the men of God here. They are preaching good news. Listen unto them.
Hawa ni watu wa Mungu, hawa wanahubiri habari njema, wasikilizeni.
These are the men of God here. They are preaching good news. Listen unto them.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye hajapona, hajafikia wokovu, lakini amejaliwa kupokea, jaliwa kusikia moyoni kwamba hiyo ni kweli.
She's not healed. She has not got to salvation, but she is enabled to receive and enabled to listen in her heart. That is very true.
Amejaliwa kupokea kule moyoni.
She's enabled to receive in the heart.
Hasemi kama hawa ni watu wa Mungu na kama wasemayo ni ya kuokoa, mbona tangu nitembea na wao siponi?
She doesn't say, now if these are the men of God, and what they say is meant to save, why from the time I walk with them, I'm not healed?
Anasema hayo maneno ni kweli, yasikizeni mtaokoka.
She says, these words are very true.
Maneno ni kweli.
Listen to them, you shall be saved.
Amen.
Amen.
Akapona kweli kwa maombi ya Paulo.
She was healed truly by the prayers of Paul.
Hata Paulo akasikitika, mtu huyu anayepokea huyu
Paul was sad. This person receiving that
moyoni mwake, kwa nini akae na manyonge haya?
in her heart, why shouldn't she stay in infirmities?
Wewe pepo ambaye umefanya huyu mama awe mtumwa, toka kwa jina la Yesu.
You demon that you made this mother to be a slave, get out in the name of Jesus.
Akapona huyu.
The mother was healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna gumu kwa Mungu wetu, Mungu asiloliweza.
There's nothing impossible unto our God.
Lakini uko humu mtu wa maswali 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 maswali.
But you are here, one of questions and questions.
Amen.
Amen.
Maswali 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 maswali.
Questions and questions and questions.
Una roho isiyo ya kuamini.
Your spirit not to be challenged.
Sasa utaona shida kwa mtu huyu zikija
So you see, when problems come unto this person, they've come and dwell in their place.
zimekuja kwao. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukijaliwa mtu mwenye kupokea,
But to enable to be one who receives, receiving that of God,
pokea la Mungu, kuwa na amani na la Mungu.
having peace with that of God.
Ndio nakwambia mwingine alisema, mkutano na ngoja kuona kama utakuweko.
That's why I tell you one, say the crusade. I'm waiting to see how it will happen. He never believed.
Hakuamini yeye. Sisi hatuwezi kitu.
Okay, we are not able to do anything.
Awezaye ni Mungu.
One who is able is God.
Na sisi tulikubali sisi ni wanyonge yeye Mungu.
We accepted we are weak, God.
Watu hao wanakuja watalala wapi, watakula nini?
These people are coming, where will they sleep?
Wenyewe wakaleta vyakula vyao na wamekula vyakula vyao na wamerudi.
Themselves brought their food, and they've eaten their food, and they've gone back home.
Ndio nasema wewe uliyebaki pia nawe rudi nyumbani.
As I say, for you remaining, you too go back home.
Wazazi ni mama aone mumeo amerudi, maana uliaga naenda mkutanoni, hukuaga naenda kuishi huko, akuone mama umerudi nyumbani.
Your mother to see, because you said you are coming to a crusade. You never said, I'm going to stay there. Your mother to see you coming back home.
Haleluya.
Hallelujah.
Umama msichana, ukijana mrudi manyumbani.
Be it a mother or a girl, a boy, we go back home.
Tujue mkutano watu wote wamerudi majini mwao.
You should know the crusade, everybody has gone back home.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Ndio tuko hapa kukumbushana.
That's why we are here to remind ourselves.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
He came unto his own, and his own received him not. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name.
Alikuja kwake.
He came unto his.
Wewe wake wewe.
You are his.
Sisi ni wa Mungu sote.
We are of God, all of us.
Tuliumbwa kwa mfano wake.
We were created in his image.
Ndio maana akamtoa Yesu mwana wa pekee.
That's why he gave Jesus his only begotten Son, because my people, the devil to enslave them.
Maana watu wangu wale mbona shetani awafanye watumwa? Mungu hakuchoka, maana tu wake.
God never got tired. We are his.
Akamtuma Yesu mwana wa pekee aje chini ya jua.
He sent Jesus, his only begotten Son, to come under the sun.
Maana wanangu wale niliowaumba kwa mfano wangu, mbona waishi dhambini tena shetani awatese?
Because my children I created in my image. Why should they stay in sin, the devil to enslave them?
Sababu tu wake akamtuma Yesu
Because we are his, he sent Jesus,
mwanao wa pekee ili sisi wake sisi tupate kuokolewa.
his only begotten Son, that for us who belong unto him to be saved,
Akaja chini ya jua kwa watu wake, ni wewe na mimi.
he came under the sun to his people, you and I.
Amen.
Amen.
Na anasema sasa, ili kila atakayeamini asipotee awe na uzima wa milele.
And he says now, for whosoever will believe, not to perish, but have everlasting life.
Asiyeamini ameshapotea, maana hakuliamini jina la Yesu.
One who doesn't believe is perished already, because he never believed in the name of Jesus.
Mwana wa Mungu wa pekee.
The Son of God, the only begotten Son.
Utapotea maana hukuamini yeye Kristo
You'll perish because you never believe in Jesus Christ.
Bwana wetu aliyetumwa na Mungu kuja chini.
Our Lord was sent by God to come under the sun.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini yeye alikuja ili tusipotee, tusipotee, tusipotee.
But he came that we should not perish. We should not end in perdition. We should not perish.
Hata huko dhambini, ukimwamini Bwana Yesu alimwaga damu, damu yake inasafisha dhambi yote, damu yake inasafisha dhambi yote.
You are in sin. When you believe in the Lord Jesus, he shed the blood. His blood is cleansing all the sins. The blood of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakaa katika dhambi maana hujamwamini yeye.
You will stay in sin because you don't believe in him.
Wasema nitawezaje?
You say, how will I manage this?
Mume huyu asiyenitunza, chakula ni tabu, nitawezaje kushinda dhambi?
This husband who doesn't take care of me, food is trouble, how will I overcome sin?
Mke huyu anayenipiga mateke kila siku anataka mimi nifanyeje?
This woman who hits me every day, she wants me to do what?
Si anataka mimi nirudi dhambini?
She wants me to go back to sin.
Ulisoma wapi kwa Biblia kwamba mke kama anakupiga mateke sasa uende nje?
Where did you read the Bible that when your wife is hitting you, so you go out?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hiyo utahesabiwa haki, maana ni mke anakupiga mateke?
Now, will you be justified because your wife is hitting you?
Sasa kwenda kwako nje kusiwe dhambi, bado ni dhambi hiyo, na ina hukumu yake itakuja kesho.
Now you are going out not to be sin. It's still sin, and it has its own condemnation. It will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijaandikwa hapa kama mke anakupiga mateke wewe enda nje, rudia marafiki zako wa nje, ndio uwe uko salama, maana ni mke ndiye mimi nilioa, yeye angaa nitulie.
It's not written here. If your wife is kicking you, you go out. Go back to your ex-lovers. So you'll be safe. Because I married at least to settle.
Sasa yeye ananipiga mateke, kwa hivyo iwe ni halali kwenda nje.
Now she's kicking me. So it should be legal for you to go out.
Hukumu ni moja, umetenda dhambi mbele za Mungu.
Condemnation is one. You've committed sin before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Umetenda dhambi mbele za Mungu.
You've committed sin before God.
Hata ukajiona uko salama, lakini madamu umetenda dhambi hukuamini la Mungu, bado hukumu iko, kesho itakuja.
Even if you feel you are safe, but so long as you've committed sin, you never believe in the word of God, you still have the condemnation for you.
Itakuja kesho hukumu.
It will come tomorrow.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is no respect of persons.
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Anasema dhiki na shida juu yao watendao uovu, bali heshima na amani na baraka kwa watendao mema.
He says tribulation and anguish upon those who commit evil, but honor and peace and blessings unto those who do good.
Yahudi kwanza na Myunani pia.
The Jew first and the Greek too.
Na Mungu hana upendeleo.
And God is no respect of person.
Hata sema kwa sababu ni mume anakupiga mateke hakutambui, sasa kwamba umeenda msituni ndio isiwe dhambi,
He won't say because the husband is kicking you, not recognizing you, so you go to the bush not to be counted sin, to be okay with you.
ndio iwe hakuna neno. Maana wewe sio umefanya kushindwa kwa sababu sasa ikiwa hakutimizia haki zako,
Because you're not able, because if he doesn't provide your rights, okay, no.
inaitwa dhambi.
It's called sin.
Umefanya dhambi juu ya nafsi yako, hata ukakaa miaka ngapi, hata ukajiona uko salama, lakini umepanda mabaya, umepanda ya mwilini, utavuna ya mwilini.
You've committed sin upon your soul. For how long you stay and feel very safe, but you've sowed evil, you've sowed of the flesh, you'll reap to the flesh.
Pandacho mtu ndicho atakachovuna.
What one sows is what he'll reap.
Pandacho mtu ndicho atakachovuna.
What one sows is what he'll reap.
Na tendo baya hukumu yake haiji haraka, haitekelezwi haraka.
An evil act, its condemnation doesn't come speedily. It's never executed speedily.
Tunasoma kila siku hapo mahali na hatutaacha kusoma,
We read every day here, and we'll never forsake reading.
ili yule ambaye hajasikia asikie.
For that one was not hard to hear.
Maana anajivunia ni mzima, anajivunia anastawi, anaendelea, na amesema changu sitoi hata kidogo, toe zaka iende sijui aenda wapi.
Because he is proud, I'm okay. He is proud, he's establishing, he's progressing. And he has said, I'll never give mine. I don't know where it goes.
Na Mungu anasema nitamkemea yule alaye
And God says, I'll rebuke the devourer
kwa sababu mnanitolea zaka na sadaka.
because you're offering tithe unto me.
Madamu umeacha la Mungu, unamtenda Mungu dhambi kwa kutotii neno lake.
So long as you've forsaken that of God, you're committing sin to God for not obeying his word.
Hata ukajiona unastawi katika kazi zako na biashara zako,
Even if you're establishing in your works and your businesses,
lakini ile njia ya kufanikisha ya Mungu ni kumtumikia, kumtolea, hiyo umeiacha.
but the way set to prosper you godly way is serving him and offering unto him you forsaken, even if you prosper.
Hata ukajiona unafaulu, pengine labda una njia zako unazozitumainia za kufanikiwa, lakini kama tumaini lako liko kwa Mungu,
Maybe you have your own ways that you trust to success. But if you trust in God,
ndio unayemtarajia afanikishe njia zako, na ile njia ya kufanikisha aliyoiweka Mungu huifuati, hata ukajiona unastawi.
that is the one you expect to prosper your ways. And the way set by God you don't follow, even if you succeed,
Ni neema hiyo inakulinda.
that is a grace securing you.
Haleluya!
Hallelujah.
Neema tu inakulinda. Ni Mungu anakungoja huyo.
The grace is again. God is waiting for you that way.
Urudi kwa njia.
You return to the way.
Si kwamba una usalama, si kwamba una usalama, ni Mungu anakungoja.
Know that you are safe. Know that you are safe. God is waiting for you.
Huumwi hata mfupa, lakini umejaa chuki na kuwazia wengine mabaya, kutakia wengine kufa, lakini huumwi hata mfupa.
You don't feel any ache at the bone, but you are full of hatred and thinking ill to other people, wishing people to die, but you don't feel the ache in the bone.
Una mbegu mbaya hapa ndani, ikija ikilipuka watasema alirogwa na mchawi akafa.
You have an evil seed in you. Once it explodes, they'll say he was bewitched and the sorcerer died.
Ni Mungu anakungoja, yeye ni mvumilivu.
It's God waiting for you. He's so persevering.
Yeye Mungu ni mvumilivu, anakungoja, anakungoja utoke huko uje kwa neno lake.
God is so long-suffering, he's waiting for you. He's waiting for you to come from there and come to his word.
Haleluya! Kwa sababu yeye hana upendeleo.
Hallelujah. Because it's no respect of persons.
Tusomee Warumi
Read for us Romans.
6:9.
Romans 6:9.
Mungu ni mvumilivu jamani,
God is so long-suffering.
ni mvumilivu.
He's very persevering.
6 ni 2:9.
2:9, Romans.
Teremka hapo chini.
Dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia, kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
Tribulation and anguish upon every soul of man that committed evil, of the Jew first and also of the Gentile. But glory, honor, and peace to every man that worketh good, to the Jew first and also to the Gentile. For there is no respecter of persons with God.
Amen.
Amen.
Anasema dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu,
He says tribulation and anguish upon every human soul that committed sin, the Jew first and the Gentile too.
Myahudi kwanza na Myunani pia. Bali utukufu na heshima na amani kwa kila nafsi,
But glory and honor and peace to
kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia.
everyone who worketh good, the Jew first and the Gentile too.
Maana hakuna upendeleo kwa Mungu,
Because there's no respect of persons with God.
hakuna upendeleo kwa Mungu.
There's no respect of persons with God.
Kwa Mungu hakuna upendeleo.
To God, there's no favoritism.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa Mungu hakuna upendeleo.
To God, no favoritism.
Uko salama kweli, hakuna hata mafua inakushika, lakini uko dhambini.
You are saved truly. There's no fever coming unto you, but you are in sin.
Mungu hana upendeleo, ni mvumilivu, anakungoja angao umwamini Bwana Yesu,
God is no respect of persons. He's long-suffering. He's waiting for you. At least to believe in the Lord Jesus.
ujaliwe toba ya kumrudia yeye.
Be enabled the repentance to return unto him.
Haleluya!
Hallelujah.
Huwa anakungoja, naye anajua kuvumilia.
That is waiting for you.
Mungu yafanana kama haoni.
And he knows persevering. It sounds like he's not seeing.
Amen.
Amen.
Lakini neno lake alilonena hili halipiti bila kutimia.
But his word is said will never go without coming to happen.
Anasema dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu.
He says tribulation and anguish upon every human soul that committed sin.
Tena utukufu na heshima na amani kwa kila nafsi ya mwanadamu atendaye mema,
Again, glory and honor and peace to every human soul that worketh good,
kwa Myunani na Myahudi.
to the Jew and the Gentile, because God is no respect of persons.
Maana Mungu hana upendeleo. Haleluya!
Hallelujah.
Hana upendeleo.
He's no respect of persons.
Anakungoja, anakuuliza waenda wapi huko?
He's waiting for you. He's asking you, where are you going there?
Wewe unaenda tu.
You are just taking your way and moving on.
Maonyo haya yote usikizi haya.
All these warnings you don't listen unto.
Sema ndio kazi yao wao.
You say, that is their work ministering.
Tulisikia mangapi?
How much have we heard?
Hiyo ndio kazi yao wahubiri, kunena tu.
That is their work, preachers are speaking that way.
Ni kazi yetu na ni kazi yetu na hatutaiacha.
Okay, it is our work truly. And we never forsake it.
Amen.
Amen.
Ni kazi yetu wahubiri na hatutaiacha
It is our assignment and we'll never forsake as preachers.
kabisa, hatutaiacha.
Truly, we'll never forsake it.
Mimi siiachi.
I'll never forsake it.
Niache kuonya na kufundisha.
I forsake warning and teaching.
Hata ukachoka, mbona anarudia?
Even if you are tired, why is it returning?
Choka wewe, mimi sichoki.
You be tired, I won't be tired.
Mwingine anasema mbona anarudia?
One says, why? He's repeating.
Kuna kama wewe hujaliwa kusikia, mwingine hajasikia.
If you're unable to hear, someone else has not heard.
Kama umejaliwa kupokea, Roho anaona kuna mwingine hajajaliwa kupokea, na Mungu anamtakia kupona, Mungu anamtakia kufaulu, Mungu anamtakia heshima.
If you're unable to receive, the Spirit is saying one is not yet ready. And God wants him to be healed. God is wishing him success. God is wishing him honor.
Wewe shukuru Mungu, wewe uliyejaliwa kupokea.
You thank God who is enabled to receive.
Ukiona neno la rudiwa na kurudiwa na kurudiwa, huwa kuna mwingine hajajaliwa kweli, na huyo naye ni wa Mungu, huyo hajajaliwa kupokea, na Mungu hamtakii kupotea, anamtakia ufalme wa mbinguni.
When you see the word repeated and repeated and repeated, there must be one not enabled. And that one too belongs to God. He is not enabled to receive. And God doesn't want him to perish. He wants him to get to the kingdom of heaven.
Kama wewe umejaliwa kupokea na unaenda ile sawa, mwambie Bwana asante kwa kuniokoa na hilo neno, kwa kuniumba na hilo neno, sawa sana hilo neno ninavyosema.
If you're unable to receive and you go in the right way, tell the Lord, thank you for saving me from this matter, for creating me according to your word, as it says.
Usiseme lina neno kwa nini.
Don't say, how is it repeated?
Haleluya!
Hallelujah.
Shukuru Mungu.
Thank God
Huwa yuko mmoja hapa na moyo mzito hapa.
that one is not saved.
Na kabla hukumu ya mabaya haijaja, Mungu hunena, hunena, hunena katika moyo wa mtu, wewe haya ufanyayo na wewe haya ufanyayo.
And before the condemnation of evil comes, God speaks and speaks. In your heart, what you do and what you do here.
Akiona umekuwa moyo mzito,
When he sees you so stiff,
haya mhubiri naye atanena sasa.
okay then, the preacher too will speak.
Uone ananena kabisa, uone ananena kabisa, na huyo ndiye wa mwisho sasa.
You'll see him repeating. A warning is made every time. And that is the last person.
Navyo sivyosikia sasa, usiposikia na kutubu, haya sasa hukumu inakuja sasa.
And if you don't listen to them too, if you don't hearken unto them and repent, now the condemnation comes.
Haleluya!
Hallelujah.
Hukumu haiji kwanza mpaka Mungu hunena, na si mara moja.
Condemnation doesn't come. First of all, God speaks, and not once.
Ndani ya moyo wako, hili ufanyalo ni nini?
In your heart, what you do here, what is it?
Na hili ufanyalo ni nini?
And what do you do here?
Mpaka shetani uone moyo wako umekufa ganzi.
Till the devil sees your heart being numb, the preacher is given to speak now.
Ehe. Mhubiri naye anapewa kunena sasa. Hukutii moyoni, usikie hata kwa masikio haya nayo.
You never obeyed in your heart. You hear with your ears.
Akiona navyo pia shetani amekutia moyo mzito, haya sasa ndio hukumu itakuja sasa.
When he sees, again the devil is making you stay, now the condemnation will come.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mzazi kwa nyumba hashiki fimbo haraka kuchapa mwanawe.
Even a parent, she doesn't take the stick easily to cane the child.
Kwanza yeye husema ni nani amevunja kikombe?
First of all, he normally says, who has broken this cup here?
Ah, si mimi.
Not me and not me.
Nauliza, ni nani ambaye amevunja kikombe?
I'm asking, who has broken this cup here? At least to say, I'm the one, Mama, forgive me.
Angawa aseme ni mimi mama, semee. Na mama anajua hakuna mwingine.
And the mother knows no one else.
Ah, si mimi.
It's not me.
Mimi sijui.
I don't know.
Nauliza, ni nani mwenye ameharibu hii hapa?
I'm asking, who has spoiled this stuff here? I don't know.
Fimbo iko mbali wakati huo.
The road is far from that time from you.
Amen.
Amen.
Oh, hujui.
Okay, you don't know.
Haya ndio fimbo inatolewa sasa.
Now the stick is taken.
Si mimi.
I'm not the one, I'm not the one.
Majeraha yataingia mwilini ambayo hayaingeingia kama ungesema ni kweli mama, baba, unisamehe nimekosa, unisamehe nimekosa.
The injuries will come to the body that you would not have got into if you would have said, yes, mother, father, forgive me, I'm wrong. Forgive me, I'm wrong.
Hata fimbo haingeingia, angesema usirudie tena.
You would not have been beaten that time. You would have said, don't repeat again this.
Mmesikia?
Have you heard this?
Hii iwe mara ya mwisho nikasikia umefanya hii tena, utaona cha mtema kuni, lakini fimbo haitaingia, maana umekubali kurudia.
This to be your last time. Should I hear you've done this again? You'll face it up. But the stick won't come unto you because you've accepted.
Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo Mungu naye hivyo hivyo hivyo,
That way, God the same case.
Mungu naye hivyo hivyo.
Go to the same case.
Rimba, waenda wapi?
Remember, where are you going here?
Mawazo haya kwa nini?
These thoughts, why?
Mbona una chuki hizi?
Why do you have this hatred with you?
Mbona una uadui huu?
Why are you anemic this way?
Wewe waendelea tu, waendelea.
You just move on going the way.
Haya ndio fimbo itakuja sasa, maana shetani amefanya moyo wako mzito,
That's when the road will come. Because the devil has made your heart to be stiff.
ndio dhiki itakuja sasa na shida sasa
That's when tribulation will come and anguish
kwa atendaye uovu.
to one doing evil.
Lakini dhiki haiji mtu kajaliwa moyo wa toba, moyo usikia hukumu na kujitoa mapema.
But tribulation doesn't come when enable the heart of repentance, a heart feeling the condemnation and surrendering yourself early.
Mimi ni kweli, mimi niko na nyinyi wa ndugu, lakini nimelemewa na njia hizi na tabia hizi,
Truly I'm with you, brethren, but I'm burdened with these ways and this conduct.
niokoeni, mniombee angali.
Save me. Pray for me at least.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
Because Jesus came to save.
Amen.
Amen.
Yeye huzungumza
He normally speaks
kabla ya fimbo kuja.
before the road comes.
Tusomee tena hapo hapo, ndio muwe humu mjue Mungu hana upendeleo.
Wait for us again the same. Be here and know God is no respect of persons.
Dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
Tribulation and anguish upon every soul of man that doeth evil, of the Jew first and also of the Gentile. But glory, honor, and peace to every man that worketh good, to the Jew first and also to the Gentile. For there is no respect of persons with God.
Hana upendeleo yeye.
He is no respect of persons.
Haijalishi wa daraja gani, haijalishi una mali gani, haijalishi una elimu ngapi, haijalishi una cheo gani, Mungu hana upendeleo.
It doesn't matter your position. It doesn't matter the property you have. It doesn't matter how much you're learned. It doesn't matter your rank. God is no respect of persons.
Dhiki na shida zinakuja ukitenda dhambi, hana upendeleo.
Tribulation and anguish come whenever you commit sin. He is no respect of persons.
Na heshima na utukufu na amani kwa atendaye mema, hana upendeleo.
And honor and glory and peace to undoing good. He is no respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki zikaja kwangu na shida,
Tribulations came unto me
maana nimetenda uovu hata
because I've committed evil here.
kuchukia wazazi, kushika hata shangazi, kugongana kiuno na yeye gini.
Hating my parents, even my aunt, dancing with her, hating my waist with her.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona magonjwa yote yanateremka huko,
I saw all the diseases descending unto me.
ya makaswende na kila aina ya.
The syphilis and all kind of illness.
Nikajivunia sikuenda majengo, sikuenda wapi majengo.
I was proud I never went to Majengo in any street.
Hiyo imezidi majengo hivi ya kugonga kiuno na mama mdogo,
That is more than Majengo. Hitting your aunt's waist.
damu zichangamkie mama mdogo.
The blood to steam to your aunt.
Na Yesu alisema imeandikwa msizini, lakini atazamaye mwanamke mwanamume kwa kumtamani, anasema huyo ameshatenda.
And Jesus said, it's written, don't commit adultery. But one looking at a woman or a man and covets, he said that one has already committed sin.
Hata kile kitendo ni kama kuweka sahihi,
The act is just marking,
lakini umehukumiwa kitambo.
but you are condemned a long time ago.
Kile kitendo ni kama kuweka signature,
The act, just like signing down,
kuonyesha hakulazimishwa huyu.
showing he was not forced.
Ni maneno umeyakubali moyoni, umeyaitikia.
This is something you've accepted and responded to.
Haya, weka sahihi hapa.
Now sign here.
Oh, mimi siyajui hii sahihi ya nani.
Okay, I don't know that. Whose sign is this?
Oh, mimi sikuweko, hii sahihi ya nani?
I was not there. Whose sign is this?
Oh, mimi sikupokea, hii sahihi ya nani?
I didn't receive. Whose sign is this?
Lakini ulihukumiwa kitambo.
But you are judged long time ago.
Ndio Yesu akasema katika Mathayo 5, ni Mathayo 5 nafikiri, 21, imeandikwa msizini, lakini atazamaye mwanamke kwa kumtamani
That's why Jesus said in Matthew 5, 21, it's written, don't commit adultery. But one looking at a woman and covets,
na atazamaye mwanamume kwa kumtamani ameshazini naye nafsini mwake.
one looking at a man and covets, has already committed adultery with him in his soul.
Mishipa yaweza kupasuka uende haja ndogo damu.
The muscles can burst, then you say, what is this?
Wasema hii ni nini? Maana umetenda dhambi ndani ya moyo.
Because you've committed sin in you.
Wasema sijafanya, sikuenda huko.
You say, I never went there.
Wapi?
Where?
Kwanza umubaya kuliko hata wale, hata umeshinda hao waendao huko.
In fact, you are evil more than those who go there.
Si kwamba muende huko maana ndio mwazuri.
Not that you go there because you are good.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo ndio ilikuwa dhambi yangu kubwa.
And that was my greatest sin.
Dhambi kubwa hiyo ndio ilikuwa.
Greatest sin.
Dhambi hiyo ndio ilikuwa yangu kubwa hiyo wakati huo huo.
That was my greatest sin that time.
Kutazama.
Looking.
Haya, ukienda nyumbani umelala.
Okay, then you'll go home, you sleep.
Tulikuwa na elimu kama vijana kule kwetu.
We had some knowledge with us.
Tulikuwa na elimu ya vijana kwamba ukiota wewe umekuwa rafiki
We had some knowledge, the youthful knowledge, that when you dream, you are lover to
na mwanamke au na nini, sasa uamuke usiku huo na huu mkeka huu sasa ugeuze upside down.
a woman. So you wake up that night and you are mat now. You turn it upside down.
Ulikuwa umeweka hivi umelala, alafu umeota uko rafiki na mfulani, amuka alafu ugeuze hivi.
You had put this way, you are lying this side. Then you are dreaming you have a lover with you. Wake up and turn it this other side.
Haya, lala sasa.
Now sleep.
Yeye naye ataota huko kwamba mko marafiki.
She'll also dream wherever she is, that you are lovers.
Basi nikitembea njiani, hata nikaona vijana wanamenyana na msichana na kumfuata, mimi nina imani ni bure.
So when I walk on the way, even if I see young men struggling with a woman,
Naona ni bure, hiyo wanafanya kazi bure.
I see all this they are doing in vain.
Yule ni wangu tu.
That is mine. Okay?
Na unaamini ya kwamba yeye naye aliona hivyo, na kumbe hata hajaona hivyo.
And you believe her too, she saw the same. And yet she has not seen that way.
Hata waandamane naye, nasikia yule hata wakaandamana naye namna gani, huyo ni mpenzi wangu.
Even if you follow her, you will see however you follow her, that is your lover.
Ulimuuliza kwamba naye aliota kwani?
Did you ask her truly if she dreamed the other day?
Lakini ni imani ya vijana tulikuwa nayo.
But this the faith we had as youth.
Kama umelala na mkeka hivi na wote umetembea baharini na mpenzi, umeenda gesti, haya ugeuze hivi sasa, yeye naye ataota huko.
If you are sleeping on a mat this way, then you dream you've gone to the beach with a lover to the guest. Now turn it this other side. She'll also dream.
Uongo mtupu.
That's a great lie.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikashikwa na magonjwa tena, mimi nikashangaa sijaenda Mombasa.
I was attacked by diseases. Again, I was surprised I've not gone to Mombasa.
Nimepata wapi mimi?
Where did I get these diseases from?
Nikajivunia tangu nikomae sijaenda kwa marafiki.
I was proud from the time I matured. I've never gone to lovers.
Hii makaswende yatoka wapi?
Where did the syphilis come from?
Wapi? Haleluya.
Hallelujah.
Na wako wakisichana humu humu wana mashida matumboni na viungoni, wanasema mimi sijui mvulana, mimi sijui mvulana.
And there are girls right here. They have problems in their stomachs and in their knees. They say, I don't know a man. I don't know a man.
Na mtu kama huyo dhambi yake kubwa ni kutazama na kutenda.
And such a person, her greatest sin is looking at and committing.
Hana mama mdogo, hana baba mdogo.
He doesn't consider an aunt or the sin of beauty.
Dhambi ya uzuri ndio huwa ndio pepo huchukua mateka na mtu. Uzuri,
That's why the devil enslaves people. Beauty.
uzuri wa moyoni ndio hunasa mtu kama huyo.
Beauty in the heart. That's how many are trapped.
Sasa mkihubiri zinaa anajivunia mimi sijaenda kwa.
So when you preach adultery, she's proud, I've not gone to any place.
Lakini utashangaa mwana huyu ana magonjwa sawa sawa na wale waliotumbukia huko na kufanya.
But you'll be surprised this child, she has the diseases like those who want to sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu alisema hivyo.
And Jesus said that in the Bible.
Tusomee Mathayo 5.
Read for us Matthew 5.
Hebu soma 21, nafikiri ni hapo.
27.
23.
Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
27 ya.
Matthew 5, 27, 28. Ye have heard that it was said by them of old time, thou shalt not commit adultery.
Mpaka na 8.
But I say unto you that whosoever looketh on a woman to lust after her hath committed adultery with her already in his heart.
Mathayo 27, Mathayo 5:27, 28.
Matthew 5, 27, 28.
Mmesikia kwamba imenenwa usizini.
You've heard it written, don't commit adultery.
Lakini mimi nawaambia kila tazamaye mtu, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
But I tell you, whosoever looks at someone, everyone looking at a woman with lust has already committed adultery with her in his heart.
Haleluya! Na ni Bwana Yesu anasema hivi.
Hallelujah. And it's the Lord Jesus who says this way.
Amtazamaye,
One looking,
inatajwa atazamaye mwanamke na mwanamke naye atazamaye mwanamke
it's mentioned a woman too looking at a man
kwa kumtamani ameshatenda nafsini.
with the lust had already committed sin with her.
Ndio waweza kuona vita katika nafsi yako, vita, na unajivunia mimi sijui, mimi tangu mwaka fulani sijafanya hili.
That's why you can see the battles in your soul and you are proud. I don't know. From that year, I've never committed sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Umudhambi.
You are a sinner.
Ndio akasema katika Mithali, usiutamani uzuri wake wala asikunase kwa kope za macho yake.
That's why he said in Proverbs, don't desire her beauty or not to trap you by the eyelashes.
Uzuri.
Beauty.
Haleluya.
Hallelujah.
Uzuri ni kitu ulikila Nairobi,
Beauty. Something at Nairobi,
hata leo umeandaliwa mezani chakula, lakini wakiona hiki ni kibaya, hakiko tamu.
even today you are prepared food on the table, but you see this bad. It's not sweet.
Kile cha tamu likiona wapi?
Where did you see the sweet one?
Hii supu hii haijakarangika vizuri.
The soup is not well cooked.
Ndio waona mke, mtu hata leo ana vita na mke, maana hajui kupika, hajui ana watu wanamkarangia
That's why you see one is fighting the wife today because she doesn't know how to cook. He has people that cook for him
ambao ndio anatamani wangekuwa hapa wakamkarangia yeye.
that he desires they could be here and prepare for him food.
Amen.
Amen.
Ana uzuri huyu, dhambi ya uzuri, kutamani.
He has the beauty in him. Sin of beauty. Desiring.
Utaona unashikwa na magonjwa na utajivunia, mimi sijui nini, tangu niokoke sijafanya kitu, niliungama laana hata nikapona.
You'll see you attacked by diseases and you'll be proud, I don't know this. From the time I was saved, I've never committed sin. I confess the curses, I was healed.
Lakini atakujia humu humu, maana kiroho uko dhambini, katika nafsi yako uko dhambini, kimawazo uko dhambini.
But they'll come right here. Because spiritually you are in sin. In your soul you dwell in sin. With the imaginations you dwell in sin.
Na Yesu alisema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
And Jesus said, be holy as I'm holy.
Katika Paulo, kila mmoja na uweze mwili wake katika heshima na utakatifu.
In Paul, everyone to manage his own vessel in honor and holiness.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Ndio lazima mkae humu mjue tuko safarini, na anasema bila utakatifu huwezi kuingia.
That's why you need to stay here knowing we are on the way traveling. And he says, without holiness you can't get in.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao bila huo huwezi kumuona Bwana.
Follow diligently peace with all, and the holiness without which you can't see God.
Utafute kutakasika hata kwa mawazo yako, hata kwa fikira zako, hata kwa nia zako zitakasike, ziwe safi.
You seek to be clean from your thoughts, even your imaginations, even with your mind to be cleansed. To be clean.
Amen.
Amen.
Mawazo yako.
Your thoughts.
Haleluya.
Hallelujah.
Huo ndio utakatifu.
That is the holiness.
Na Yesu ndiye awezaye kututakasa.
And it's Jesus who can cleanse us.
Anaangalia ni nani atakaye.
He is looking at one seeking, one with a repentance in his heart and regret, seeking to be cleansed.
Mwenye toba moyoni na majuto ya kutafuta haki. Asiyejivunia mimi ni mzima, siumwi mahali.
One who is not proud that I'm well, but now your thoughts, are they clean?
Lakini je, mawazo yako yako safi? Basi uko dhambini.
Now you are in sin that way.
Na hukumu ya tendo baya, hukumu yake haiji haraka.
And an evil act, its condemnation doesn't come speedily.
Haleluya.
Hallelujah.
Haiji haraka.
It doesn't come speedily.
Tusomee tena.
Read for us again the same.
Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Ye have heard that it was said by them of old time, thou shalt not commit adultery. But I say unto you that whosoever looketh on a woman to lust after her hath committed adultery with her already in his heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ameshatenda moyoni mwake, ameshatenda.
He says he has already committed in the heart.
Viungo vitauma sawa sawa na yule aliyetenda matendo.
The limbs will pain like that one who committed the act.
Kile kitendo hata si kitu.
The act is nothing.
Ile ni kama kutia sahihi.
That is just like signing down.
Lakini umehukumiwa kitambo.
But you are judged straight away.
Mifupa itauma si kwamba ni kwa sababu ya matendo tu.
The bones will ache, not because of the act only.
Hata hayo mawazo yatafanya mifupa iume na mishipa uone imekatika, damu zinatoka.
Even the thoughts will make the bones to ache, and the muscles cutting and blood oozing out.
Amen.
Amen.
Maana umetenda dhambi katika nafsi yako, kimawazo, kifikra.
Because you've committed sin in your soul with thoughts and imaginations.
Ndio tafuteni utakatifu hata kwa mawazo, kwa fikra, kama alivyosema Paulo, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
That's why seek holiness, even with your thoughts and imaginations. As he said, Paul, be holy as I am holy.
Na ni Bwana Yesu anasema hivi.
And it's Jesus who said that way.
Hatuwezi wenyewe, atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
We can't on our own. One who can enable us, the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiseme nitawezaje kama mlume wangu yule hanijali mimi, mwezi mzima yuko na hanijali.
Don't say, how will I manage this? If my husband there doesn't care me, the old man, he doesn't care me, that's not a license for you to go to sin.
Hiyo si license ya kuwa utende dhambi. Haleluya.
Hallelujah.
Si license hiyo.
It's not a license for you to go to sin.
Ndio kwamba ukienda dhambini
That when you go to sin,
itakuwa si dhambi, Mungu atakuhurumia, maana sasa ni kwa vile mume unaye na hakujali, kwa vile mke unaye lakini hakujali.
it won't be sin. God will be merciful because your husband doesn't care about you. Because your wife doesn't care about you.
Sasa iwe haina neno.
Now to be legal unto you.
Hukumu iko.
Condemnation is there.
Hukumu iko. Ni kikombe hakijajaa.
Condemnation is there. A cup is not full yet.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio msiwe humo mkaiga mabaya, mkaiga mabaya, mkaiga mabaya.
That's why don't be here and emulate evil.
Msiwe humo.
Don't be here copying evil.
Tuliitiwa kwenda mbinguni.
We were called to go to heaven.
Na anasema bila utakatifu huwezi kumuona Mungu.
And he says, without holiness you can't see God.
Amen.
Amen.
Turudi pale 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 Warumi, maana tutafunga na Warumi.
Let's go back to Romans.
Ndio anasema dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu,
That's why he says tribulation and anguish upon every soul of a human being who does sin.
Myahudi kwanza na Myunani pia.
The Jew first and the Gentile too.
Wafanya uovu wa kutotolea Mungu zaka na sadaka na shukurani, kushiriki kazi za Mungu, tena wataka heshima ya kubarikiwa njia zako ije.
You are committing evil, not offering unto God tithe, alms, thanksgiving. You don't partake in the works of God. Again, you want honor to be blessed in your ways.
Mkutano kama huu upite kama hivi,
Such a crusade like this one here,
wasema huna cha kutoa hata robo kilo ya sukari.
you say you've nothing to give, even a quarter kg of sugar.
Amen.
Amen.
Tena wataka heshima ya baraka.
Again, you want honor of blessings. Okay, no.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka heshima ya baraka, hata robo kilo, hata kilo moja, hata tomato angaa fungu moja tu la shilingi 10
You want honor of blessings. Even a quarter kg, even 1 kg. At least tomatoes costing 10 shillings
usiweze.
that you're not able to do.
Tena heshima ya kufanikiwa wataka kivipi?
Again, honor to prosper. How?
Na Biblia Yesu alisema aliye nacho ataongezewa, na yule ambaye hana hata kile alichonacho tunyang'anywa.
And Jesus said, one with something shall be added more, and one without, even the little he hath will be denied.
Aliye nacho.
One with something.
Haleluya.
Hallelujah.
Ataongezewa.
Shall be increased.
Ulikosa tomato angaa fungu moja
Did you lack tomatoes only 10 shillings?
au vitunguu angaa fungu moja la shilingi 20,
Or even onions costing 20 shillings?
angaa vikarange mboga ya siku moja.
At least to fry the food for one day.
Vitunguu vya shilingi 20 vinakaranga angaa sufuria moja la mboga.
Onions, 20 shillings. One pan can be used for.
Iwe vitunguu ni vyako wewe, umetoa wewe vitunguu hivyo,
Your own onions, 20 shillings.
uone kama utakosa heshima na baraka
You see if you'll miss the honor and blessings.
kwa uchache wako huo.
With the little you have, when they get to blessings, those who gave a lot, you too, you're among them.
Wakiingia barakani wale waliotoa vikubwa, nawe uko hapo hapo, nawe utakosa.
You won't lack something.
Amen. Maana hiyo ndio milioni yako hiyo.
Amen. Because that is your million.
Ndio Yesu akasema siku moja, Yesu alikuwa kwa ibada ya Jumapili, akaona watu wanatumbukiza manoti manoti manoti, lakini akasifu mama mmoja mjane ametoa senti kidogo sana.
That's what Jesus said. One day Jesus was serving. He saw people bringing a lot of notes and notes. But he praised one widow. She gave some little cent.
Akasema huyu mama huyu ametoa kuliko ninyi nyote,
He said, this woman here has given surpassing you all.
ninyi nyote.
All of you. Okay.
Wakasema wewe pastor, kivipi?
They said, you pastor, how?
Laki nzima nimetoa.
100,000 I've given myself.
Akasema ninyi mmefanya kupunguza tu, sile sauti Mungu amewaagiza.
He said, you've just reduced not the voice God commanded you.
Mmebakisha madeni yenu, msije mkafukuzwa na nyumba,
You spare the money for your debts, lest your house have closed, lest your house is evacuated.
msije mkafungiwa nyumba, lakini mmetoa kweli, lakini sile sauti ya Mungu.
But you've offered truly, but not as the voice of God is.
Huyo ametii sauti ya Mungu vile ilivyomwambia, ni senti kidogo, na Mungu akamwambia toa yote.
This one has obeyed the voice of God as it commanded her. Very few cents, and God told her to give all.
Hakubakisha, maana akirudi nyumbani ale apate chakula.
She never spared to cater for her food later.
Ndio maana amewazidi, maana ametii sauti ya Mungu ilivyomwagiza.
That's why she has surpassed you all, because she has obeyed the voice of God as it commanded you.
Na kinasema chuo, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu na kutii kama inavyokuagiza, ndipo baraka hizi zitakujia na kukupata.
And the Bible says, once you hear the voice of the Lord thy God and obey as it commands you, that is when these blessings will come and surpass you.
Ndipo, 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 ile ndipo ni utakaposikia sauti ya Bwana Mungu.
That is when, that is when, that is when, that is when, when you hear the voice of the Lord thy God.
Iwe ni kichache, lakini ndio Mungu amekuagiza.
To be little, but God has commanded you.
Kile kingi huna, lakini amekuagiza hicho, ndio sauti ya Mungu hiyo.
You don't have much, but He has commanded you. That is the voice of God.
Sasa ile ndipo ndio inatimia kwa watu kama hao.
That is when will come to pass to such a people.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema kivipi?
They said, how?
Huyu senti kidogo tu.
This one, very few cents.
Akasema huyu ametii sauti ya Mungu ilivyomwagiza.
He said, yes. She has obeyed the voice of God here. How the voice commanded her.
Hakuogopa nikirudi nyumbani nitakula nini, ndio amewazidi nyinyi nyote.
She never feared. That's why she has surpassed you all. Okay.
Wakasema ni kweli.
They said it's very true.
Maana mimi nilikuwa nimesikia 150,000 nikatoa 100,000.
Because I had to give 150,000, but I gave 100 shillings.
Alafu kesho tena wataanza kunungunika, ni uongo.
Again, tomorrow they'll get to murmuring and say, this is a lie.
Mbona tangu nifanye sioni baraka?
Why from the time I do, I don't see anything with me.
Huifikii ile ndipo, maana unaogopa.
You don't attain the due time because you fear.
Huna toba ya kutii sauti ya Mungu.
You don't have the repentance to obey the voice of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Huna toba ya kutii sauti ya Mungu.
You don't have the repentance to obey the voice.
Inapokuja natetemeka.
Whenever it comes, you tremble.
Lakini mwenye toba,
But one with the repentance. Okay, no.
kama ni kufa njaa na nife na njaa.
If it means going without food, let me go without food.
Tulikuwa tukasikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mchungaji hapa.
I used to hear the testimony of the servant of God, Mchungaji.
Akaambiwa hii sumu ni hii.
He was told this 50 cents.
Na sumu ni wakati huo ina thamani kubwa sana.
And that time, the 50 cents was so precious.
Anajua hii sumu ni kuna mkate ndani.
He knows this 50 cents, I have the loaf of bread.
Akaambiwa toa.
He was told, give. Okay.
Nikirudi nyumbani nitakula nini?
When I go home, what will I eat?
Akasema na nife.
He said, let me die then.
Na nife.
Let me die.
Akatii sauti ya Mungu.
He obeyed the voice of God.
Alipotoka pale nje, ndugu Musa, ndugu Musa, anaitwa na ndugu.
When he got outside, Brother Moses, Brother Moses. He is called by a brother.
Ndugu Musa, ndiyo ndugu.
Brother Moses, yes, brother.
Njoo hapa, shika hii.
Come here. Take this one here. When he looked at it, it was 5 shillings.
Alipoangalia ni shilingi 5. Na shilingi 5 wakati huo.
And 5 shillings that time.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi kuna marupurupu mengi hapo ndani.
Now, there was a lot of deals inside.
Ni sumni
These 50 cents,
ingemfaa nyumbani.
it would have benefited him at home.
Ameteta sauti ya Mungu, lakini mwisho akajaliwa kutimiza.
He argued with the voice, but later on he was unable to fulfill.
Na nifwe.
Let me die.
Kama ni kufungiwa nyumba na ifungwe,
If it means the house being locked, let it be locked.
utaona mlango vuu.
You'll see the door opening up.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikajaliwa hapa
I was enabled here.
ni 6,000.
6,000.
Nina watoto watatu shuleni.
I have 3 boys in school.
Na mchungaji ametangaza wakati wa nyumba ile ya mwanzilishi house, nataka pesa, nataka pesa, nataka pesa.
And the shepherd of the Lord has announced here during Mwanzilishi House construction, I want money and I want money here. Okay?
Na shule zinafunguliwa wiki ijayo hivi.
And the schools were to open the following week.
Angaa nikalalamikie mwalimu mkuu, maana watoto watatu karibu elfu maelfu, tena wanakaa boarding hapa.
At least I go and plead with the principal, because 3 children, a thousand and thousands of money. Okay.
Nikasikia ile pesa chukua upeleke, nikaileta pale pale,
I heard the voice, that money bring to the church. I brought the money here.
kamwambia mama watoto, mimi napeleka.
I told
Akasema peleka, peleka, peleka.
her, my wife, I'm taking the money. She said, you go ahead and take the money.
Yeye ni mwepesi sana.
She's very easy to give.
Amen.
Amen.
Nikamwambia nimekuja nini?
I told him, I have come. What is it?
Si wewe umesema tulete hela.
You've said you bring the money.
Sasa hii ilikuwa ni ya school fees.
So this was meant for school fees.
Akasema lete haraka, lete pesa yangu, lete.
He said, bring very fast, bring my money here.
Bring.
Bring my money here.
Go away.
Nenda zako. Okay.
Nikasikia amani kule moyoni.
I felt peace in my heart and believe this man of God here, he knows my condition.
Nikaamini huyu mtu wa Mungu. Hali yangu ananijua, hali yangu anaifahamu, naamini ameshaomba.
He knows my condition well. I believe he has already prayed.
Ndio nakushuhudia kila siku.
I testify to every day.
Hata ukachoka na ushuhuda wangu, mwataka nishuhudie yapi Mungu alionifanyia?
Even if you are tired with my testimony, you want me to say what God did unto me.
Haleluya.
Hallelujah.
Jumatatu yake amenituma naenda Mombasa.
The following Monday was sending me to Mombasa.
Na simu ile kama ya over over zile za kwanza
And I had the first type of phones.
nimeipewa kwa ajili ya mawasiliano ya kazi.
I was given because of the works inside here.
Gari imefika kibanda ya Sara ya juu inateremka, simu inaita ngere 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 ngere.
We were going down Kibanda Sara. The call rang. Okay.
Heshima na utukufu vinakuja sasa.
Honor and glory coming that way.
Ehe, Bwana asifiwe mwanangu.
Okay. Praise God, my son.
Aya, mama hata simu hana simu kwanza.
The mother, in fact, without a phone.
Hata wakati huo hajaokoka.
That time she was not saved.
Aya mwanangu, huyu ni mama wa wapi?
Okay. My son, where's this mother from?
Umenisahau mimi.
Have you forgotten me?
Anaongea akiwa Eldoret huko.
She's calling far from Eldoret, years and years before I went there.
Nina miaka sijaenda huko. Najua tangu uoe saa hii una wajukuu, nawaambia niko nao.
I know from the time you married, right now, you have the grandchildren. I say, yes, I have them.
Wanasoma, wanasoma.
Are they schooling? Yes, they are going to school.
Haya, mimi nimeretire kazi, nimestaafu na nimepokea marupurupu yangu.
Now, I've retired from my work. I've retired and I've got my allowances here.
Nimesikia sauti nikusaidie fee.
I've had a voice to help you the school fees.
Kamwambia karibu mama.
I told her, welcome, Mama.
Gari inapanda uwanja wa ndege.
The vehicle was going up Uwanja Ndege
Inapanda Kokotoni pale.
in Kokotoni area.
Sasa imeanza kuteremka uwanja wa ndege.
Now it was going down Uwanja Ndege.
Ngele zikaingia.
Then the message popped up.
Wanasema 20K.
They say 20,000. Okay. Okay.
Kwangu basi hiyo ni milioni, maana pesa kama hiyo sijaishika.
To me, that was a million because I've never got such a money.
2 0 2 0 na 0 3 huko mbele.
2 0, then 3 other zeros ahead.
Karibu nimwambie dereva simamisha gari.
I almost stopped the driver from moving on, but I've been sent to Mombasa.
Lakini nimetumwa. Kaenda mpaka Mombasa.
I went to Mombasa.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaja nikazitoa nikamletea tena, nikamwambia haya.
I came and withdrew the money I brought to him.
Akazishika. Yaani nini?
He held the money. What is this?
Namwambia amba umeomba.
I tell him, you've prayed.
Mama mmoja na anamfahamu, nikamtajia.
One woman, and he knows very well. I mentioned him.
Amesema nikalipe karo.
She has said, I paid the school fees, okay?
Akanyamaza.
He was quiet.
Akasema haya, shika ndio.
He said, okay, take your money here.
Enda.
Go.
Na watoto wangu wote walikuwa wanasoma hapa Ngala Memorial.
And all my boys were schooling in Ngala Memorial.
Waliitwa bara huko, nikasema mtu hujikuna anapofika.
They were called far up country. You can scratch yourself the far you can.
Uwezo sina wa kupeleka bara.
I don't have the capacity to take them far.
Hiyo tikiti yenyewe tayari ni karo.
The fare itself is the school fees. Okay, just go ahead.
Endeni hapa hapa. Hata na mguu unaenda tu.
Walking, you can just walk and tarmac to the school.
Amen.
Amen.
Akasema peleka.
He said, take the money.
Na kutoka siku hiyo milango ikafunguka.
And from that day, the gates open up.
Kutoka siku hiyo leo uzito ukaondoka vu.
From that day, the heaviness went away.
Ukaondoka kabisa uzito vu.
The heaviness went away totally.
Huyo wa mwisho alisoma
The last one, when he was in school, without any stress.
bila stress. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa mema.
So our God is God of good things.
Lakini mko humu,
But you are here.
mko humu, jaliwe toba.
You are here. Be enabled the repentance.
Usione una afya, kazi zako zinaenda vizuri na uko dhambini, umejaa uchungu
Don't see yourself well. Your works are moving well. And you dwell in sin. You're full of bitterness
na vita moyoni, unashiriki machafu.
and battles in your heart. You partake in evil things.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is not respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Hana upendeleo.
He's not respect of persons.
Tusomee hapo tena 9 hiyo mpaka 10.
Read for us again.
mpaka 11,
9 to 10 to 11.
alafu tumalize na 4 hapo hapo.
Then we finish up with 4 right there.
Dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia, bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia, kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
Tribulation and anguish upon every soul of man that doeth evil, of the Jew first and also of the Gentile. But glory, honor, and praise to every man that worketh good, to the Jew first and also to the Gentile. For there is no respect of persons with God.
Amen.
Amen.
Kila mmoja anataka heshima dunia hii.
Everybody wants honor in this world.
Kila mmoja dunia hii, awe mkubwa awe mdogo, awe tajiri awe maskini, anataka heshima.
Everybody in this world, be it young or old, rich or poor, wants honor.
Mwili wake uwe mzima, amani.
His body to be well, peace.
Utaona watu wana magari mazito, si kwamba wana furaha.
You'll see people with very good cars and know that they are happy.
Wanaruka na ndege, si kwamba wana furaha.
They are flying with flights, know that they are happy.
Hawana wana dhiki.
They have tribulation with them.
Mtu amebeba huku vidonge huku na vidonge huku, maana anaweza kuanguka wakati wote mahali popote pale.
One has carried this side a lot of money and bunches of money because he can fall down anywhere.
Na ni kwa sababu ya dhambi.
And it's because of sin.
Dhambi katika nafsi ya mwanadamu.
Sin in the human soul.
Unaficha mkeo, unaficha mumeo,
You hide your wife, you hide your husband.
unapanda mabaya.
You are sowing evil.
Dhiki itakuja.
Tribulation will come because the word of God will not end in vain.
Maana neno la Mungu halipiti bila kutimia. Na yeye hana upendeleo.
And it's no respect of persons.
Hana upendeleo.
He has no respect of persons.
Hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Haleluya. Hana.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hana upendeleo.
He is no respect of person.
Ndio ninyi mnashiriki maovu, nafanya kusema yeye ni kweli.
That's why you partake in evil. You say now it's yes.
Mpaka ukae chini ujaliwe toba, hata ufanye haya, ulisukumwa na nini?
It's until you sit down, be enabled to repentance, for you to commit this. What pushed you?
Ndio mimi huambia wazee hapana.
That's why I normally tell the church elders, no, he has accepted, he never argued.
Oh, amekubali hata hakushindana.
No, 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 no.
Yesu alisema utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru.
Jesus said, you will discern the truth, and the truth will deliver you.
Ukawe mahali unafundishwa mema, tena shetani akupeleke mabayani.
You say in a place you have stayed, then the devil to take you to evil.
Ulipinga nini?
What did you oppose?
Nguvu gani iko hapo ndani?
Which force dwells in you?
Haleluya.
Hallelujah.
Ulidharau nini?
Whom did you despise?
Ni nguvu gani ya laana inakusukuma huko?
Which force of a curse is pushing you that way?
Ndio nawaambia hapana.
That's why I tell them not yet.
Mpaka atakapojaliwa toba huyo mtu
It's until he's enabled the repentance
aseme maneno mpaka ujue hiyo ni kweli ya kumuokoa hiyo.
to say the word till you feel it's very true.
Lakini si haya, nisameheni mimi sisi, kwani sisi tumetukosea nini sisi?
But not just saying, forgive me, forgive me. Are you wrong to us?
Tukusamehe, kwani sisi tumekosea nini?
We forgive you. What have you wronged us?
Mimi unaniambia nisamehe, kwani mimi umenikosea nini?
You tell me to forgive you. Am I the one to forgive?
Mungu juu, ujaliwe toba ya kujuta.
God above in heaven, be enabled the repentance to regret.
Haleluya. Maana yeye ndiye ahukumuye watu, si mimi wala si sisi.
Hallelujah. Because he's the one who judges, not you or I.
Waambie hapana.
I normally tell them not yet.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka mtu muone kweli huyu kweli ameifahamu kweli, huyu mtu ameifahamu.
It's until as a person, you feel this one has known the truth here.
Hii amezungumza ndio kweli.
He has said the truth here.
Laana ndio inasukuma mtu kwa mabaya.
A curse pushes one to evil.
Ulitamani uzuri wa nani mpaka leo unanaswa katika mabaya?
You decide whose beauty today you are enslaved.
Ndio mimi nawashuhudia hapa mimi.
As I testify to you here,
Shetani akawa anaanza kunifuata, anasema huyu ni mkali.
the devil used to follow me. You say your wife is harsh, and sin starts that way.
Ni mkali na dhambi inaanza hivyo. Ndio nikaokolewa mapema na wahubiri hapa.
That's why I was saved by the preachers here.
Mchungaji akanambia
The shepherd of the Lord told me,
kama yule mkeo ni mkali, huyo mpole ulimuona wapi?
if your wife is so harsh, where did you see the polite one? When I looked behind, he had gone away.
Nikiangalia hivi ndio huyo ana. Na dhambi huanza hivi.
And sin starts from that level.
Huyu ni mbaya na huyu ni mkali na huyu hajui na huyu hajui kupika.
This one is bad, and this one is so harsh, and this one doesn't know, and this one doesn't know how to cook.
Huyo wa kupika ulimuona wapi?
Want to cook, where did you see her?
Mpaka useme hili kweli.
It's until you say the truth here.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini tu hajui tu huyu hapana ni mbaya tu.
But she doesn't know she's bad.
Sasa nisameheni.
Now forgive me.
Sameheweni?
To be forgiven of what?
Sisi kwani tulikosea nini sisi?
Are you wrong to us?
Ndio nikawaza, na ni kweli huyo mpole nilimuona wapi?
That's why I thought, truly, where did I see the polite one?
Kumbe nina laana.
Yet I have a curse with me.
Nitarudi kuwashuhudia tu.
I'll repeat testifying to you.
Baba na mama walikuwa na family planning ya Mungu mwenyewe.
My father and my mother had their godly way of family planning.
Si ile ya kumeza vidonge vinaharibu mwili wako, hutaki magonjwa tena una Maana vitu hivyo ni vya kuharibu tumboni,
Not to swallow tablets and spoiling your body and corrupting. Because these tablets normally spoil your stomach.
vinaharibu huko tumboni.
You corrupt your stomach.
Haleluya!
Hallelujah.
Family planning ya Mungu mwenyewe.
Family planning from God himself.
Haleluya, ya Mungu mwenyewe.
Hallelujah. From God himself.
Miaka 3 ndio mama apate, miaka 3.
3 years, my mother to conceive. 3 years, my mother to conceive.
Mdogo wangu ameondoka, aliyekuwa ananifuata baada ya miaka 3.
My younger brother died, who followed me.
Sasa nikabaki mimi ndi mwana mdogo, kila mama aendako, na hata nimefikia mtu wa kufahamu mabaya.
I was remaining as the last born. Wherever my mother goes, I'm there. I've grown up knowing evil and good.
Nikaangalia mama ungwana wake na upole wake na heshima zake, simuone akisimama mtu njiani hapo kwa muji, hana magombano na watu.
I looked at my mother, her nobleness and her politeness, her honor. I don't see her standing with anyone on the way. In the home, so she doesn't argue with people.
Pepo akanambia ukioa mke awe mpole na heshima kama mpole.
The devil told me, when you marry a woman, to be polite like your mother here.
Na si kwamba mwenzangu ni wa mashindano, lakini nikaonyeshwa ni mkali, mkali.
Not that my wife argues, but I was shown she's harsh and harsh.
Na hivyo ndio watu waanza kwenda nje hivyo, ni mkali yule.
And that's how people normally go out of marriage.
Utaonyeshwa yule ni mpole yule.
You'll be shown this one is so polite.
Angalia hata umemwambia simama hakushindana.
Look, you've stopped her, she has not argued with you.
Haleluya!
Hallelujah.
Nguvu ya laana ndio usukuma mtu, si bure.
The force of a curse pushes one, nothing else.
Lakini sameheni tu, nisameheni sana.
But forgive me, just forgive me.
Samehewe nini?
To be forgiven of what?
Haleluya!
Hallelujah.
Unapofanya dhambi umekosea Mungu, kosea mwanadamu.
Whenever you commit sin, you've wronged God, not human beings.
Haleluya!
Hallelujah.
Umekosea Mungu, si mwanadamu.
You've wronged God, not human beings.
Ndio mjaliwe toba.
That's why be enabled the repentance.
Tusomee ine.
Read for us Romans 2:4.
Huu ni kukosa moyo wa toba, moyo usio na majuto, usiokaa na kujuta, mbona mimi nikae humu tena niwe mshindani?
That's why you're lacking the spirit of repentance. A heart without regret. A heart, you don't sit down and regret. Why should I stay and argue right in charge?
Niko humu tena sina kuhesabu wengine bora, niko humu tena nimejaa chuki, kuwazia wengine hata mabaya wasiweko duniani.
I'm here not esteeming other people better. I'm here full of hatred and thinking people to depart from this world.
Ujaliwe majuto, moyo wa toba unakujuta, mbona niishi dhambini hivi?
Be enabled to regret, repenting heart, regrets. Why should I stay in sin this way?
Mungu ni mvumilivu, hungojea mtu kabla dhiki haijaja.
God is so long-suffering. He waits for someone before tribulation comes.
Lakini kwa sababu umekosa moyo wa toba,
But because you are lacking the heart of repentance, you don't regret.
huna majuto, huna kujuta, huna kujali, ndio unajiwekea hasira ya Mungu. Sasa tusomee mstari wa 4 uteremke hapo chini, hapo hapo Warumi 2.
That's why you are keeping the wrath of God for yourself. Read for us Romans 2:4 downwards.
Lengo langu moyo wa toba.
My target, the spirit of repentance.
Au wadharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu? Bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Basi.
O despisest thou the riches of his goodness and forbearance and longsuffering, not knowing that the goodness of God leadeth thee to repentance? But after thy hardness and impenitent heart treasurest up unto thyself wrath against the day of wrath and revelation of the righteous judgment of God, who will render to every man according to his deeds.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema unaudharau wingi wa wema wake, unaenda mabayani tena uko salama, wewe unafuliza kwenda tu.
He says, you despise the riches of his goodness. You go to evil yourself. You are just moving away.
Ni rehema zake zinakuokoa, ni Mungu anakungoja.
Those are the mercies keeping you. It's God waiting for you.
Mbona unadharau uvumilivu wake huo na ustahimilivu wake?
Why do you despise the riches of his goodness, his long suffering, and his permanent, not knowing that
Usijue wema wa Mungu unakuvuta upate kutubu.
the goodness of God is pulling you to repentance?
Unafanya hayo tena una afya, hakuna mfupa unauma, umekataa kutolea Mungu hata zaka nini, tena unaona kufanikiwa.
You do that, you are well, no bone is aching. You've rejected offering unto God tithe, you prosper at the same time.
Hata utafikiria hiyo ndio haki unafanya.
You will think maybe you're doing righteousness.
Ni Mungu amekuvumilia.
Okay, God is persevering with you.
Lakini vile anasema fedheha na heshima,
But as he says, dismay,
fedheha na uharibifu zinapata mtu muovu, kwa sababu mtu muovu uko nyuma na la Mungu,
dismay, and destructions come to one who is evil. Because you are evil, you are contrary to that of God,
kutofanikiwa kuko njiani kunakuja.
failures are on the way coming.
Na hata ukaidi huo huko moyoni, maana shetani amekunyang'anya toba.
And that obstinate is there in your heart because the devil denied you the repentance.
Moyo wa toba ni moyo usio na mashindano, moyo wa unyenyekevu
A heart with repentance doesn't argue. Very humble heart
ulio na kumrudia Mungu haraka.
that returns unto God easily.
Hata umenena visivyo, unasikia hukumu inakuja.
You've spoken ill, you feel the condemnation coming.
Mbona umetamka hivyo kwa jirani yako yule?
Why have you uttered this to your neighbor?
Haleluya!
Hallelujah.
Na hiyo roho iko kwa kila mwanadamu, lakini kutojali.
And that spirit is there in every human being. But not caring.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutojali, maana umzima, huna hukumu yoyote.
Non-caring because you're well. You've no judgment with you.
Lakini kama umeondolewa moyo wa toba,
But if you be denied the heart of repentance, you'll see you are ending in vain straight away.
utaona unafuliza mabayani. Lakini hukumu ya Mungu ikiwa ndani yako,
But if the condemnation of God is in you, when you utter anything ill, you feel you're dismayed and weak in your heart.
hata ukitamka jambo lisilo, unasikia umefadhaika kule moyoni, unasikia kumrudia Mungu.
You feel like returning unto God.
Amen.
Amen.
Mungu nisamehe, hayo nimetamkia yule dada si sawa.
God forgive me. What I've uttered to this person here, it's not right for me.
Hata kama ni mahali utaomba msamaha, dada au ndugu, msamehe bwana.
Somewhere you'll end in apologizing, brother or sister, forgive me.
Tena useme hivyo tu kwa hapa mdomoni, wasikia hivyo moyoni.
You don't just speak with your lips. You feel that way down in your heart.
Sikunena vizuri kwa jirani yule, Mungu nisamehe.
I never said well to that neighbor. God forgive me.
Moyo huo unaitwa toba, iko moyoni.
That heart, that way you're called to be having the repentance in.
Lakini waweza kumwona mtu hata amenenwa na manyonge, anasema mimi sina hatia, huyu mtu ni wa kupotea huyu.
But you can see someone, he has been spoken of evil. He will say, I'm very innocent. This one will end in perdition.
Amen.
Amen.
Ana moyo wa jiwe huyu, si wanyama wa kumuokoa.
He has a stony heart, not of the flesh to save him.
Ana moyo wa kumpoteza, hana moyo wa kujuta.
He has the heart and spirit to perish him. He doesn't regret.
Hata unalaumika na wanadamu wenzako.
You are blamed by your fellow human beings.
Kama ingekuwa unafanya mema, mbona unani mema na wanadamu wenzako?
If you are doing good, why are you not spoken of good by your fellow human beings?
Na Biblia inasema Yesu alizidi kuwa na kukua akipendeza Mungu pamoja na wanadamu.
And the Bible says, Jesus grew in stature pleasing God together with human beings.
Wanadamu wanasema wewe dada huyu, dada huyu, wewe unasema wacheni maneno yenu.
Human being says, you sister, you sister. You say, do away with your stuff.
Umenyang'anywa toba wewe.
You'll be denied the repentance.
Huo moyo ulionao ni wajiwe wa kupoteza.
The heart you have is stony to make you perish.
Na umzima hata utasema kwani kuna nini?
And you are very well. You will say, what's wrong with this?
Asemaye na aseme.
Want to say, to go ahead and say, the cup, should the cup change?
Wa kikombe kikigeuka, kikombe kikigeuka, kikombe kikigeuka, hasira ya Mungu unajiwekea hasira ya Mungu, wajiwekea akiba ya hasira ya Mungu.
Should the cup change? Should the cup change? You are keeping the wrath of God for yourself. You are keeping the wrath of God for yourself.
Hasira ya Mungu unajiwekea akiba nayo, ikiwaka
The wrath of God, you are keeping a saving for yourself. Once it burns up,
utatafuta ya kutubu ni yapi, utashangaa.
you will seek the item or the matter to repent, you won't find it.
Maana hiyo huwaka pia.
Because it normally burns up.
Amen.
Amen.
Ujaliwe moyo wa toba, moyo wa toba wa kujali.
Be enabled a heart of repentance. A heart of repentance to care.
Mbona niwe na mwenendo huu?
Why should I have this man of life?
Mbona niwe mbele za Mungu tena nitende hivi?
Why should I be before God and commit this evil?
Mbona niwe mtu wa kukwaza wa nyumbani mwangu?
Why should I be one who offends my partner here?
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kuwa na mume mvumilivu,
You can see the husband persevering, but he doesn't say, you do evil, you are so obstinate to him.
lakini yeye hasemi. Wamtenda visivyo, wamtenda ya ukaidi, unafanya dhambi.
You're committing sin that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe nawe hata kama wafanywa ufidhuli na ujeuri, usilipize kisasi kwenda mabayani, maana unaenda dhambini.
You too, however rudeness is done unto you, don't pay vengeance because you are going to sin.
Si kwamba utapona kwa sababu ni vile mke au mume ndani ya nyumba hakutendei haki.
Not that you'll be safe because the husband or the woman in the house doesn't do right to you.
Huko ni kukosa toba. Huko moyo wa toba haulipizi mabaya.
That way you're lacking the repentance. A heart of repentance doesn't pay back evil.
Moyo wa toba una unyenyekevu, unakusamehe, unakuachilia, haulipizi mabaya kwa mabaya.
A heart of repentance is humble. It forgives and pardons. It doesn't pay evil for evil.
Mahali umetendewa mabaya, unatafuta mema, unatenda.
Where evil has been done unto you, you seek good and do back.
Haleluya.
Hallelujah.
Haulipizi mabaya kwa mabaya.
It doesn't pay evil for evil.
Hiyo si toba hiyo.
That's not repentance.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly.
Tusomee tena hapo tumalize.
Read for us again the same we finish up.
Moyo wa toba haulipizi mabaya kwa mabaya.
A heart of repentance doesn't pay back evil.
Unakimbia mabaya.
It runs away from evil.
Tusomee
Au wadharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu, bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira ya ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Or despisest thou the riches of his goodness and forbearance and longsuffering, not knowing that the goodness of God leadeth thee to repentance? But after thy hardness and impenitent heart treasurest up unto thyself wrath against the day of wrath and revelation of the righteous judgment of God, who will render to every man according to his deeds.
kabisa.
Truly,
anasema atakayemlipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake.
he says, who one will pay everybody according to his deeds.
Haleluya!
Hallelujah.
Baada ya mwana wa Adamu kuja chini ya jua, kuteswa mengi, kudungwa mijeledi, kumwaga damu, tena urudie dhambi tena, wamuweka tena msalabani, wasema hakuwekwa.
After the Son of Man coming down the sun, being afflicted and being whipped, shedding the blood, again you go back to sin, you crucify him again. You say he was not crucified.
Dhambi kubwa.
So great sin.
Na ni kwa sababu umekosa toba, huna moyo wa kujali wenye majuto.
And because you are lacking the repentance, you don't have a heart to care with regrets.
Haleluya!
Hallelujah.
Unao kuwa na mzigo, mbona nikwaze jirani?
That is feeling a burden. Why should I offend my neighbor?
Una moyo huo unakurudia Mungu haraka,
That heart, you return unto God easily.
unakurudia Mungu haraka.
You return unto God easily.
Hata ujapotamka visivyo kwa jirani, hukumu inakuja haraka.
Though you utter ill to your neighbor, the condemnation comes straight away.
Kama la kumwambia pole jirani,
If you're forced to apologize, go ahead and apologize.
nimetamka hilo lakini pole.
I've uttered this, but I'm sorry.
Unakumrudia Mungu haraka.
You return unto God easily.
Au hata moyoni mwako, mbona nimetamka yasiyo ya kutia amani mwenzangu nyumbani?
Or maybe in your heart, why have I uttered ill? I've not put peace to this.
Mungu nisamehe.
God forgive me.
Haleluya!
Hallelujah.
Unaona Mungu naye amekurudi.
You see God to returning unto you.
Roho wa Mungu anakurudia.
The Spirit of God returns unto you.
Roho wa Mungu anakurudia.
The Spirit of God returns unto you.
Maana anasema ukimrudia naye atakurudia.
Because it says when you return unto him, he'll also return unto you.
Lakini kama huna toba moyoni,
But if you don't have the repentance in your heart,
ndani hamna toba, unajiweka hasira ya Mungu.
in you don't have the repentance, you are keeping the wrath of God for yourself.
Sema sasa mtu kama yeye, kama ndivyo amefanya hivi, kwa sasa nitafanyaje?
You say now, one like this one, if that is what he has done,
Mtu kila siku ni kukwaza tu.
one offending people every day, even those offending you, seek peace with them.
Hata wale wakukwazao tafuta amani na wao. Na ni moyo ambao ukiudai, Mungu mwenyewe atakuumbia.
And this is a heart when you request, God himself will grant for you.
Mungu mwenyewe ndiye atakuumbia.
God will create for you.
Hicho ni kipawa cha Mungu hicho.
That is God's gift.
Toba ni kipawa cha Mungu.
Repentance is the gift of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kijana kwa mzee, kwa mama, kwa msichana, hicho ni kipawa cha Mungu.
The young and the old, that is the gift of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Umwambie Bwana Yesu, sikuwa na toba tangu kwa baba na mama.
You tell the Lord Jesus, I never had the repentance before my parents.
Hata nimemkwaza, sikuwa na kule kurudi kama mwana.
I've offended him. I never reproved myself.
Unisamehe, uniumbie moyo wako.
You forgive me and create in me a heart of repentance.
Nisiwe humu kwa hasara, kujiwekea hasira mbele zako.
I should not end in vain here, keeping your wrath before me, because you are no respect of persons.
Maana wewe huna upendeleo. Huna upendeleo.
You are no respect of persons.
Huna upendeleo.
You have no respect of persons.
Huwa mara nyingi ni roho ya laana hii.
Normally it's a spirit of a curse, this one.
Kwa sababu tangu mbele za baba na mama hukuishi mwana mwenye kurudi kwa wazazi.
Because from before your parents, you never lived as a child reproving yourself to your parents.
Hata umemkwaza unasema mama naye amezidi.
You offend her, then you say, Mama, very minor thing, noise.
Kaneno kadogo ni makelele. Kaneno kadogo ni makelele.
Very minor thing, noise.
Kaneno kadogo ni makelele.
Very minor thing, noise here. Mama, go away.
Come what may.
Liwalo na liwe. Okay.
Ulikosa toba tangu kule.
You lack the repentance from birth at home.
Ndio hata humu namo.
That's why here too in church.
Amen. Na waomba tusimame.
Amen. I ask you to stand up.
Na waomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ulivyotupa kukaa hapa wiki siku zote hizo 3 4 kwa amani, tena kwa amani kubwa. Utukuzwe ee Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi kwa amani hiyo uliotufunika nayo Bwana kwa mkutano uliopita. Ulinena kwa mapana na kwa marefu ili ndugu yule na dada yule asipotee. Na ndivyo umependa Bwana awe na toba moyoni. Maana kwa kukosa toba hata leo hawezi kukumbuka alifundishwa nini, maana amekosa toba ya kupokea. Jalia Baba kila mmoja anayekujia elimu ile yote ulionena wewe Bwana kwa mapana na marefu kwa muda huo mfupi tuliokuwa nao, ni maneno ya kumfaa yeye maishani mwake, kesho yake, lakini kwa kukosa toba hayako moyoni mwake. Semee Bwana, maana ni mwana alikosa toba tangu mbele za baba na mama. Amekwaza, hana kujuta. Hakutenda iliyo haki, hana kujuta. Yuko mbele za baba na mama, anaenda kwa yasiyofaa kinyume na maonyo ya wazazi. Ndio maana hata humu wokovuni namo, kando na maonyo na mafundisho, bado afanyayo si halali, maana ni mwana wa haramu tangu kwa wazazi. Hakuwa na toba tangu kwa wazazi. Hakuwa na toba tangu kwa wazazi. Semee watu wako wanavyokujia, moyo ule wa jiwe usio na toba ulioanza tangu kwa baba na mama, Ukawaponya na kuwasamehe, uwajalie Bwana moyo wa toba, moyo wa toba uletao wokovu na ondoleo la dhambi, moyo wenye kujirudi haraka, moyo wa unyenyekevu, maana moyo huo unamfanya mtu aenende katika sheria zako. Sante Bwana kutenda kutimiza, maana hukuwaita wakae humu kwa hasara. Maonyo yote na mafundisho, tena shetani awatie nguvu kufanya yasiyofaa, maana wamekosa toba. Hamna hofu, hamna kujali moyoni, maana ni wana wa uasi, hawakujali tangu kwa wazazi. Semee kila anayekujia Bwana, ukatuumbie sote, wakubwa kwa wadogo, moyo wa toba, ili tusiwe kwa hasara na kujiwekea hasira yako Bwana, na hatujui itakuja saa ngapi. Hebu ndugu mpendwa, anasema je, mbona wadharau wingi wa wema wake?
Beloved, he says now, he despises those who you prosper in your business, you see life in your body, you don't feel any ache in your back,
Unafanikiwa kwa biashara zako, unaona uzima mwilini mwako, hata huumwi hata mgongo, wala njia zako hazipingwi.
your ways are not opposed.
Ni neema, lakini anakutazama uwe na toba ya kunyenyekea, utende iliyo haki.
This is the grace, but is looking unto you to have the repentance to humble yourself and do what is right.
Lakini ikiwa shetani ameondoa moyo huo, utafuliza kufanya mabaya, na huwa si bure, huo ni moyo wa laana.
But if the devil has taken away that heart, you'll go ahead ending in evil. And that is not in vain. Normally it's a heart of a curse.
Huko anatoba tangu kwa wazazi wako.
You never had the repentance before your parents.
Mwambie Bwana, niokoe, uniumbie moyo wa toba, nisiwe humu baada ya maonyo yote na mafundisho yote, tena niwe mtumwa wa shetani, maana nimekosa toba, hofu.
Tell the Lord, save me and create in me a heart of repentance. I should not be here after all the warnings and all the teachings. Again, I serve the devil because I've lacked the repentance and the fear.
Niwe humu muongo, niwe humu katika machafu, anasa, zinaa, ndio nayafanya kinyume na haki.
I be a liar and stay in evil here. Pleasures, adultery is what I do contrary to righteousness.
Najiwekea akiba ya hasira yako Bwana, nisamehe, uniumbie moyo wa toba,
I'm keeping myself a saving of your wrath, Lord, forgive me, and create in me a heart of repentance,
niweze kutenda mapenzi yako, niweze kunena iliyo kweli ya maisha yangu, maana uliniitia ufalme na heshima na amani.
that I do your will and be able to talk the truth of my life, because you called me for the kingdom and honor and peace.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Baba, ni asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Baada ya mengi uliotufunza, tena ndugu yule akae wokovuni na machafu, maana amenyang'anywa toba mwilini mwake, moyoni mwake hamna toba. Yuko humu anaiga mabaya, imekosa toba. Bwana, semee watu wako, wakubwa kwa wadogo, mbona wajiwekee hasira wakati wa hukumu yako Bwana? Uwajalie toba Bwana, kila mmoja moyo wa toba uletao ondoleo la dhambi. Ushupavu ule ulio moyoni mwake, ugumu ule ulio moyoni mwake, ushupavu ule na kujivunia mabaya, ni roho ya kumwangamiza yule ambayo haina toba. Bwana, kamjalie kila mmoja Bwana moyo wa toba uletao ondoleo la dhambi, moyo ujutao kwa ajili ya mabaya, moyo ugeukao kwa ajili ya mabaya. Mwenye toba hashindani na sauti yako Bwana. Kamuumbie kila mmoja Bwana, wasiwe humu kwa hasara, wasiwe humu Bwana kwa hasara. Baba wa mbinguni, kaumbie watu wako Bwana moyo wa toba. Toba Bwana, uwaumbie watu wako moyo wa toba kwa jina lako takatifu. Asante Baba, nakushukuru Mfalme wa mbinguni. Asante Baba, tunakushukuru Mwenyezi wa mbingu na nchi. Umbia watu wako Baba toba. Ni kipawa hatuwezi kujiumbia wenyewe, ni kipawa hatuwezi kujiumbia wenyewe. Kila mmoja ajaliwe moyo wenye majuto kwa atendayo, moyo ulio haraka kukurudia wewe Mungu kwa makosa na dhambi anazozifanya. Ni asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Ni asante Mfalme wa mbinguni, tunakutukuza. Uinuliwe Baba Mfalme wa mbinguni. Asante Baba kwa wokovu mkuu. Nakushukuru mchungaji mwema, nakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Mfalme wa mbingu na nchi, asante. Moyo uongozekao, uonyekao, unaokubali kurudiwa, hiyo ni toba Bwana. Moyo wa toba unaokubali kurudiwa, Unaoonyeka, unaofundishika uumbike ndani ya kila mmoja Bwana. Maana huo ndio unaomfanya mwanadamu aingie katika heshima na amani badala ya dhiki na shida zinazomngoja. Asante Baba kutimiza, asante Bwana kutenda. Tunakushukuru Mungu wetu. Tuwezi wenyewe Baba Mungu wa missionary, tuwezeshaye ni wewe Mungu wetu. Asante, tunakushukuru. Mchungaji mwema ni asante, tunakushukuru. Tuwezi wenyewe, atuwezeshaye ni wewe Bwana. Asante Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kule sauti imekuja, fanya hivi.
The voice has come, you do this.
Kule kuwezeshwa kuacha yako ufanye hayo ni toba.
Being able to forsake your own and do this. This is repentance.
Moyo wa toba huna mashindano, unaonyeka, unasahihishika, unafundishika.
A heart of repentance doesn't argue, receiving the warnings and teachable.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wazungu wanasema charity begins at home.
But the wise normally say, Hisani njema huanzia nyumbani.
Katika yote tunarudi pale kwa baba na mama.
In all we go back to the father and the mother.
Hapa ndio msingi wa yote.
This is the foundation of all.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Sijiwekee hasira, na Mungu si mwingi wa hasira.
Don't keep yourself the wrath, and God is not quick to anger.
Lakini kwa ukaidi na moyo wa sio toba,
But because of obstinacy, you will keep yourself the wrath of God, that you would not have submitted yourself unto.
tajiwekea hasira siku ya hukumu ambayo hata hungeifikia hii. Dhiki haingekuja, tabu hazingekuja ni kwa kukosa toba.
Tribulation would not have come, anguish would not have come unto you for lack of repentance.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu huzungumza kabla shida hazijaja.
God normally talks before problems come.
Hata ukiona hukumu imekuja,
When you see condemnation coming, okay, as I gave you the example, there's no parent will just hit the child.
kama nilivyokupa mfano, kuna mzazi anayetwanga mwanawe, huwa kwanza ameonya.
Normally he has warned first.
Haleluya. Na mwana mwenye toba hata haendi mbali, mama, baba, ni kweli
Hallelujah. A child with repentance, he doesn't go further. Mother, oh mother, forgive me.
unisamehe, ni mimi.
Forgive me.
Oh, haya, usifanye tena, fimbo haitaingia mwilini.
Okay, so don't repeat this again. The stick won't come to the body.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hivyo tunasafiri hivyo.
That way you are traveling,
Meli iling'oa nanga,
the ship took off.
meli iling'oa nanga,
The ship started the motion.
meli iko njiani inaenda, isikuache meli, isikuache.
The ship moved on now. It should not forsake you behind.
Safina imeundwa, hakikisha uko ndani ya safina, maana waliokuwa nje gharika iliwachukua.
The ark is made. Make sure you are in the ark. Because those who are outside, the floods took them away.
Kuwa ndani ni kupokea.
Being in is receiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho
We close our eyes.
na mzee Aruoch atufungie ibada kwa maombi.
I watch to close the service with a prayer.
Mzee Aruoch.
Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya mchana huu, kwa sababu ya huruma zako kutukirimia ewe Bwana kusikiliza tena neno lako. Neno lako la leo ewe Bwana, maana ndio kiini ya wewe kuleta mwanao duniani afe msalabani kwa ajili ya dhambi na maovu yetu. Na tungali Bwana kutundika mwanao msalabani, maana tunajivunia na kufurahia miili hii tukiingia dhambini, maana hatujaingia katika shida, hatujaingia katika matatizo, lakini wewe Bwana hukumu yako inakuja polepole. Mungu, asante kwa neno lako mchana wa leo. Mungu, asante kwa neno lako, asante kwa huruma yako mchana wa leo. Na tunaamini Bwana kwa neno ambalo limetoka kinywani mwa mtumishi wako, umetuajalia kule kujuta, kule Bwana kugairi, kule kubadilika. Tuingie ewe Bwana katika toba iliyo ya kweli ewe Mungu. Nafasi ingalipo ya sisi ewe Bwana kutubu na kugeuka, kutubu ile toba ya kweli. Asante kwa neno lako. Asante Bwana kwa mtumishi wako ambaye Bwana umemtumia kwa ajili ya neno lako.
Zidi Bwana kuweka upako katika roho hiyo, katika moyo huo, tupate kula na kunywa siku nyingine kwa ajili wewe umemsimamisha kwa ajili yetu. Sante Bwana kwa injili hii ulioanzisha Bwana kupitia kwa mwanzilishi. Bariki nyumba hiyo ya mwanzilishi ewe Bwana. Bariki nyumba ya mtumishi wako. E Mungu, kila mmoja ambaye Bwana amepata kunywa na kula kwa neno hilo anapofumkana, Mungu enda pamoja na kila mmoja wetu ewe Bwana. Tunashukuru kwa mkutano iliyokuwa ya amani. Tunazidi kushukuru Bwana kuwaregesha watu wako salama, na hata wale ambao bado wana safari, Mungu tunaamini utawafikisha salama. Ibada hii umeanza njema na sisi Mungu tunaregesha tena mikononi mwako tunapofumkana. Bwana uende na kila mmoja wetu, tukiamini Bwana umetenda na umetimiza. Kwa jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Asante.
Asante Bwana Yesu. Haya mama, karibu.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Ee Yahweh, Ee Yahweh twakuinua. Ee Yahweh, Ee Yahweh twakuinua.